Akusikie.
Ili Mulungu akusikire.
Tunajua ya kwamba Mungu hawezi kupimiwa na mavazi,
Unamanya kala Mulungu kadima kupimirwa ni mavazi,
lakini Mungu anatupenda vile tulivyo,
lakini Mulungu anafuenza vile furisho.
na yeye ni Mungu wa wote na Baba wa wote wanaomwamini,
Naye ni Mulungu wa baba wa hosi na baba wa hosi ni kama
wale ambao wanaomwamini.
aremba mana mwamini.
Jumapili iliyopita
Jumapili irokira
tuliendelea na ibada yetu kujifundisha.
faendelea na ibada za kwehu kujifundisha.
Tulianza series, tulianza msururu wa mafundisho kuhusu kuokoka ni nini.
Fanza msururu wa mafundisho kuhusu kuna kuokolewa ni nini.
Kuokoka ni nini?
Kuokolewa ni nini?
Unajua watu wengi wanasema nimeokoka.
Unamanya watu anje manamba kawanza ukoka.
Kila ukiuliza mtu swali anasema ameokoka, anasema mimi nimeokoka.
Kila kozauza mtu swale anamba kalanza ukoka, anamba mimi zaokoka, lakini funa uzafi.
Lakini tukaulizana, je, kuokoka ni nini?
Je, kuna kuokoka ni nini?
Na hivyo tukaanza msururu wa mafundisho,
Ndofukianza huo msururu wa mafundisho,
na huo msururu wa mafundisho ndio tunaendelea nao leo,
na huo msururu wa mafundisho ndo tunaendelea nao,
kwa sababu ningependa ukienda nyumbani uwe umesoma kitu.
kwa sababu funaenza uchenda mzini kola zasoma kitu,
Ningependa uwe umesoma kitu fulani.
funaenza kola zasoma kitu fulani.
Bwana Yesu asifiwe.
Aliko Yesu vikara henzwa
Sasa wapendwa, tulianza kitabu cha Second Samuel Jumapili iliyopita.
fanza kitabu cha kwanza cha Samueli.
Tukaona katika kitabu cha Samueli wa pili
Ukiona kana kitabu cha Samueli wa hiri pakala na mutu wanafa Daudi,
kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Daudi, naye alikuwa ni king ama alikuwa ni mfalme.
naye were ni mfalme.
Na huyu mfalme alikuwa ana vita zinaokabiliana na yeye.
Huyu mfalme were na viha kwenda mbejo gani zinakabiliana naye.
Tukakuja tukapata kuona
Kukiza pata kala kukiza
wakati alipokuwa anaenda kushinda vita moja,
wakati kala anaenda kishindana na viha, anapata viha vingine zaidi.
anapata vita ya pili. Akifikiria amefika vita ya pili, akapata vita ya tatu mpaka ya nne.
Akifika kala zafika viha zaidi, anapata vingine zahamu mpaka chani.
Sasa wakati tulipokuwa tunasoma tukaona ya kwamba kulikuwa na mtu aliyekuwa na vidole 24.
Wakati wale tunashoma ukiona kala wale kuna mtu wale ana mala 24.
Wakati Daudi aliishiwa na nguvu,
Wakati Daudi wale za gomerane nguvu, huyu mtu wa mala 24 wale anaanza kupigana na Daudi, na hiyo Daudi wale kana nguvu, lakini pamerezera mtu akimokola Daudi kwa kubola kwa uyaho.
na huyu mtu ana vidole 24 akakuja kukabiliana na Daudi, naye Daudi akawa hana nguvu, lakini kukatokelezea mtu akamuokoa Daudi kutoka kwa yule jeuri. Yule ambaye alikuwa anaitwa jeuri.
Kwa hiyo mtu wale anafa jeuri.
Tukasema ya kwamba baada ya Daudi kupigana zile vita,
Ukiamba kala baada ya Daudi kupigana vivi viha, akivina ura wa kwake,
akiimba wimbo wake, akaimba wimbo akasema ya kwamba Mungu amemuokoa
akimba ura kwamba kala mulongo za mokola kumbela kwa jeuri.
kutoka kwa jeuri. Hiyo ilikuwa ni kitabu cha Samueli
Kichora ni kitabu cha Samueli wa hiri 22,
wa pili 22, ambaye akaimba wimbo unaosema ya kwamba Mungu amemuokoa kutoka kwenye jeuri.
ambao wemba wira ambao namba mulungu aza makola kumbora jeuri.
Wapendwa, asubuhi ya leo nataka tuendelee na mafundisho hayo hayo kuhusu kuokoka.
Ahenzo magacha garero namala kuendelea na mafundisho gago gago kuhusu kuno kuokoka.
Kama umekuja na Biblia yako, kama na umekuja na kitabu yako, ni wakati mzuri wa kujifundisha.
Kala zira na Biblia kwako, kala zira na kitabu cha kwako, ni wakati mzuri wa kujifundisha.
Hakikisha unapokuja katika Biblia, katika ushirika huu,
Hakikisha kala unaza kwenye ushirika huu uze na Biblia ama uze na haki ya kuandika, ili uzaenda mzini usikale uri atwa dini abo wanaokoka wakati wa Jumapili,
umekuja na Biblia na umekuja na mahali pa kuandika, ili ukienda nyumbani usikae kama watu wa dini wanaokoka siku ya Jumapili, lakini katikati ya wiki hawezi kujua wameokoka ama hawajaokoka.
ambao wanaokoka kaika ya wiki kama mama yakala zokoka na bado kuzokoka.
Wewe si mtu wa dini, wewe ni mtoto wa Yesu.
Uwe siku mtu wa dini, uwe mwana wa Yesu, uwe mwana wa Yesu ambaye ndani ya Kristo, ambaye Mungu atakusaidia kuweza kujielewa.
Wewe ni mtoto wa Yesu ambaye ako ndani ya Kristo, ambaye Mungu amemsaidia kuweza kujielewa. Wapendwa, kuokoka ni nini?
Ahenzo kunokokolewa ni nini?
Tukasema Jumapili iliyopita, watu wengi wamekuwa wakifikiria kuokoka ni kwenda kanisani, labda na kubeba Biblia, ama kuimba na nyimbo za sifa, ama hata kuongoza ibada, ama kuhubiri.
Fukiamba Jumapili jokira watu wengi wale wanafikiria kuokoka ni kwenda kanisani, ama kubeba Biblia, ama kuimba nyimbo za sifa, ama takukulongoza ibada, ama takuhubiri.
Watu wengi wamekuwa wakifikiria huko ndiko kuokoka,
Watu anji sana manafikiria kala kondo kuokoka.
na ndipo utapata katika community Utakutana na watu wanaokejeli Wakristo.
Ndio pata Sana kwa watu anje undakutana na watu ambao manaanza sana kunena Kristo.
Kwa mfano, utasikia mtu akisema, wewe na huwa unaenda kila siku ya Jumapili kanisani, huwa unafundishwa nini?
Yani kwa mfano unasikia mtu anaamba wewe kala nenda kila siku kanisa unafundishwa niko
Kwa sababu vile unavyofanya katikati ya wiki hakufanani
kwa sababu vile chenye unaenda katika yao wiki kavifanana na kanisa.
na kanisa. Watu wanatia shaka kama umeokoka.
Watu manangiza shaka kalozokoka.
Labda mtu anakuona anasema huyu ameokoka kweli, na vile huwa anaongea na vile anaongeleshanga watu vibaya.
Labda mtu anakona unaweza kajere labda chenye kala nanena labda chemesha kana nesha watu vibaya.
Je, huyu mtu ameokoka?
Yaani mtu jeraza koka na chemesha naoka na watu mbona na roho mbaya yeye jeraza koka hivyo tatu ndio cha maana hili katu.
Na vile anatusi watu, vile ako na roho chafu, huyu je ameokoka? Hiyo ndivyo watu wanakejeli watu. Lakini kanisa hili tumekuja kukuweka sawa.
Lakini kanisa refu zile sawa.
Uelewe, sio kila mtu anaenda kanisani ambaye ameokoka.
Yaani ole sikila mwenga mwemba nenda kanisani mwenye yaza okoka
Wengine wanakuja kuweka viti joto,
angine manaza kuikaira vivi kama zaokoka mafanye huo mkataba wa kuokoka.
hawajaokoka, wako katika process ya kuokoka, yaani ndio wanakaribia.
Yaani ndio maana karibia karibia bahaya za kanisani hata kama bado katangokoka kwa sababu anaokoka,
Hali yule anayekuja kanisani hata kama hajaokoka, kwa sababu ataokoka tu, kwa sababu ako na watu ambao wameokoka kanisani, kuliko yule mtu ako nyumbani, haendangi kanisa, hana Biblia, haombi, kazi yake ni ubeha.
kwa sababu anakala nacho imba mazokoka kuliko wewe mtu mwenda mjini kenda kanisani kana Bible kavoya kazi yenu ndoa.
Huyo mtu ni gumu sana kurekebika.
Huyu mtu ni vikomu sana kurekebisha.
Na hivyo basi, Jumapili tukasema leo naona masaa niko nayo mazuri,
Bavizho bai Jumapili fukiamba lero tunaona masafu na goma sana.
saa 6:30 nitakuwa namalizia.
Yani saa 6:30 ndakafuna gonya aenzwa.
Wapendwa, Jumapili tukaulizana maswali.
Jumapili fukiza na maswali ni hiko wakwenda kwenye hospitali ukala wero mukongo uwezalulira
Ni wapi ulienda kwa hospitali ukiwa uko mgonjwa, wewe umeumia, uko na unasikia tumbo linakuuma, unasikia tumbo lako haliko sawa.
unasikira ndani na kuluma unasikira ndani ya kwako gani kaisawa yani uchenda mzini yani uchenda hospitali ukutane na mtu yani iye yani ana ukongo wa corona, yani ana shida ya kuhema, yani kwenye ICU, lakini wewe mkongo pia kwa sababu mkongo wa ndani na yeye ni mkongo wa corona.
Ukienda nyumbani, ukienda hospitalini ukutane na mtu ambaye amegonjeka corona, anashindwa kupumua, ako kwa ICU, lakini wewe ni mgonjwa pia, kwa sababu uko na mgonjwa wa tumbo na yeye ni mgonjwa wa corona. Wewe utafikiria kurudi nyumbani kwa sababu umeona mtu ni mgonjwa wa corona
Wewe unafikiria kuya mzini kwa sababu zona mtu kani mkongo wa corona eti ni mkongo wa kansa ama tapata ajali bavizho unda mzini
ama ni mgonjwa wa kansa ama amepata accident. Hivyo basi utarudi nyumbani useme mimi nimepona, kwa sababu umeona mtu ni mgonjwa zaidi yako.
uambe mimi nitaona kwa sababu zona mtu ni mkongo zaidi ya kwangu.
Sidhani itakuwa hivyo.
Simenya kalenda kala vizho ukawa nafikiria vivi
Nilikuwa nafikiria hivi, kama wewe ni ugonjwa umekupeleka hospitalini,
kama wewe ni ukongo za kurika hospitali ni lazima enda mwana huyo hamba na kongo kuna ya mzini na kongo wa kwako kanisa yani ni visho visho rijo.
lazima utamuona daktari, hautarudi nyumbani na ugonjwa wako. Kanisa ni jinsi hivyo hivyo. Kuna mtu mgonjwa ubea, kuna mtu mgonjwa kutusi watu, kuna mtu mgonjwa anang'ang'ana kuacha ulevi, kuna mtu mgonjwa anang'ang'ana kuachana na pombe.
Kuna mtu mkongo umbea, kuna mtu ni mkongo kwanza kuuka na watu, kuna mtu mwembe ni mkongo yani anang'ang'ana riche kukurea, kuna mtu mwembe ni mkongo anatamba na richana na yani watu hao sina chimbile lako ni kanisani maza mapatana na daktari na huyu daktari anafanya Yesu Masihi.
Watu hao wote kimbilio lao ni kanisani, wakuja wakutane na daktari, na huyu daktari anaitwa Yesu. Wakati unapopiga sauti kama hii, na uko nyumbani na uko mna mgonjwa wa ubea, wa usharati, wa wizi, wa uganga, hili ni hospitali tumekuletea karibu, tumekuletea karibu
Wakati kama mapiga kuliliza zizi kuko mjini naona mkongo wombea wa usherati wa winimivi yani muganga, yani hii ni hospitali fuza kurora hehe, yani zahanati fuza kurora kahehe, yani ulivyotibiwe.
ili ukuje utibiwe. Ukifika hapa ukiona mtu mgonjwa, ule ugonjwa wewe hujagonjeka, usianze kufikiria wewe umepona.
Ukifika haha ukiona mtu mkongo urokongo nyemba kuzako usaza kufikira tikalo za hola.
Hapana. Ndio maanake tuna neno kila Jumapili.
Ndio maana kila Jumapili Neno la Mulungu na mwanzo wa gosini ukisikiza rineno unaanza kurekebishwa ni Yesu.
Na mwanzo wa yote ni kusikiza neno, na unaanza kurekebishwa na Yesu. Yesu ndiye ana nguvu ya kukurekebisha.
Yesu ndiye ana nguvu za kala akugaruse.
Yesu ndiye ana nguvu ya kukuunda.
Yesu ndiye ana nguvu kala yani akutengeneze.
Yesu ndiye ana nguvu ya kukuweka hali ya sawa.
Yesu yani ndo ana nguvu kala akuike yani kwenye power.
Lakini ukija kanisani kama leo
Lakini ukidza kanisa vivirero yana uona mtu mwingine
na uona mtu mwingine ni mgonjwa kuliko vile wewe ulivyo, utarudi nyumbani ukiwa umeudhika.
ni mukongo zaidi ya wewe vile ulivyo, ndau ya mdzini kale zodi.
Concentrate na neno la Mungu ukija kanisani.
Ukikala kanisani hebu zike kwenye neno la Mulungu.
Hivyo wapendwa, tukasema kuokoka sio kuja kanisani, kwa sababu kanisani kuna watu aina nyingi.
Kwa vizhahenzwa fukiamba kuno kuokolwa siku za kanisani, kwa sababu kanisani kuna watu aina nyingi, kuna watu aina nyingi, kuna mkongo, kuna mkongo uno nosimenda hola.
Kuna watu aina nyingi. Kuna mtu mgonjwa, kuna mtu mgonjwa ugonjwa ule, na wote watapona. Lakini kama hakufundishwi neno, kazi ni kutolewa pepo.
Lakini kala kukufundishwa neno, kazi ni kumbozwa pepo, unambozwa pepo, unamboza
Kunatolewa pepo, unakuja unasikia taa kama taa kila siku ya Jumapili na hakuna mafundisho, basi yule mtu atakaa na ugonjwa wake, kwa sababu mafundisho ndio inaponya mtu.
haya kamata kila siku ya Jumapili na kuna mafundisho. Boya mtu andakala sevicho na kongo, kwa sababu mafundisho ndio ganahoza aliko Yesu
Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuhakikisha hiyo kwa Biblia.
na malafa hakikisha kumbela kwenye Biblia.
Tuliona Jumapili, kuokoka ni kusikia neno.
Bwana Jumapili kuokoka ni kusikira neno.
Unaposikia neno, unafanya uamuzi wa kufuata Yesu.
Uzosikira neno ndio handoro wa mwezi wa wakutua Yesu.
Kitabu cha Warumi 10.
Kitabu cha Warumi 10
Nataka sasa tuingie katika aya kadha
yani vikarafu na malafungiro kwenye aya za kuhurwa kadha za Biblia.
za Biblia. Kitabu cha Warumi 10 mstari wa 9.
Kitabu cha Warumi 10 mriangani wa 9 maandiko ganamba, kwa sababu ukimkiri Yesu kwenye mlomo wa kwako ya ukala ni Bwana na kukukuamini moyoni mwa kwako kukala
Maandiko inasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu,
Mulungu afufuka kumbala kwenye afu, bai undaokoka.
basi utaokoka. Kitu cha mwanzo pale, kama wewe ni mtu unaandika, jambo la kwanza, mtu huamini kwa moyo.
Kitu cha kwanza hariaho kala mtu nandika. Jambo la kwanza, mtu ni kuamini kwenye moyo.
Mtu huamini kwa moyo, kwa moyo wako ndani, hapo ndipo unaanza kuamini.
Mtu anaamini kwenye kwa moyo. Kwa moyo wako ndani ndio naanza kuamini.
Lakini utaamini vipi kama hautasikia?
Lakini undaaminije kala kundasikira?
Acha tumalize aya hiyo, alafu tuangalie moja kwa moja, utapata wokovu.
Hebu tuchafu gonye aya hiyo, alafu gonye filole mwenga kwa mwenga undapata wokovu.
11, kwa maana andiko lanena, kila amwaminie hatatahayarika, kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi
11 kwa kukala andiko rinamba kila amwaminie andatarika. Kwa maana kuna tofauti ya Wayahudi na Myunani.
na Myunani. Tutakuja kupatia kwa nini Myahudi na Myunani.
Funakuza kupata kwa ni Myahudi na Myunani, kwa sababu Yahu ni Mulungu wa wote, mwenye utajiri
Maana yeye yule ni Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa wote wamuitao.
wosini mamwihao.
13, kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana
13 kwa kukala kila ndiye riheri jina la Bwana andaokolwa.
ataokoka. 14, basi wamuiteje yeye wasiyemwamini?
14 bai mamwihedze iye masiye mwamini, kisha mamwaminidze yuna masiyemsikira, kisha mamsikiredze
Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje yeye pasipo mhubiri?
yuna masiyemuhubiri, kisha mamsikiredze masiyemuhubiri, kisha mamuhubirize masiyohirikwa.
Tena wamsikieje pasipo mhubiri? Tena wamhubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu ya wahubirio habari njema.
Here rizhondikwa ni vizore nini miguu yani miguu nahubiri habari njema.
Wapendwa, nataka tuende polepole.
Aenzwa kuna malafende porepore
Aya inasema,
ukurasa namba Biblia namba yakukala mtu ni kuamini ili apate wokovu.
Biblia inasema ya kwamba mtu huamini ili apate wokovu. Wacha tuende polepole.
Hebu ndi porepore
Kama uko mahali hapa sema amen.
kala watu habemba amina.
Nipiga makofi kidogo.
Apige makofi kidogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Aliko Yesu.
Uko tuko pamoja?
Kwa mwenga.
Nataka tuangalie process ya kuokoka.
Kuna malafulola hiyo nini ya kuokoka.
Nataka tuangalie jinsi ya kuokoka.
Yako malafulola jinsi ya kuokoka.
Mtu before Kuokolewa kuna kuamini, kuna kuamini.
Mtu Ili afikira kwa kuokolewa kuna kuamini, kuna kuamini.
Lakini mwandishi akauliza, wataamini vipi kama hakuna kusikia neno?
Lakini yuyu mwandishi akiuliza, je, undaaminije kala kakuna kusikira neno?
Na watasikia neno vipi?
Je, mandasikira neno hizo?
Kwa sababu kusikia neno ni kwa ajili ya mhubiri.
Kwa sababu kusikira neno ni kwa ajili ya huyu mhubiri.
Kwa sikia neno watasikiaje bila mhubiri?
Kusikira neno, je, mandasikiraje bila mhubiri?
Naye mhubiri atahubiri vipi asipopelekwa?
Na yule mhubiri andahubirije asiyohirikwa?
Wapendwa, kuokoka ni kusikia injili ambayo mhubiri anahubiri.
Aenjwa kuokolewa ni kusikira injili ya mhubiri mweba na hubiri, yani ni birato.
Nikamata vizuri. Hivyo basi, kile mtu anaamini ni kile mhubiri ametoa.
Kwa vizho bai kile mtu mweba anaamini ni kile ambacho mtumishi azamboza.
Bwana Yesu asifiwe.
Alikwe Jesu.
Nataka twende polepole.
Kuna malafende pore pole.
Kile mtu anaamini ni kile mtu mhubiri ametoa.
Kile chenye mtu anaamini ni kile ambacho mhubiri azamboza.
Mhubiri akitoa mafundisho ya uongo,
Mtumishi kile akimboza kazamboza ulongo.
yule anayemwamini yule mhubiri mafundisho inabidi aamini uongo.
Iyo mwenye bana muamini huyo mhubiri mwenye mafundisho inabidi amini ulongo.
Hivyo basi, unapaswa kuangalia ni nini unaamini,
Vizho bai unapaswa ulole kile ambacho unaamini ni nini, kwa sababu kuna watu manaza kanisani,
kwa sababu kuna watu wanakuja kanisani, hawakuokoka, waliletwa na haja zao.
kama ukokere makumarefa ni haja za kwao, pengine ana malamucha hako, pengine amala pate muche mutu,
Labda anataka kuoa, labda anataka apate bibi mzuri, labda anataka apate kufanyiwa harusi kubwa, labda amekuja kwa sababu nyumbani akona mgonjwa na pepo.
pengine amala henderwa harusi bomo, labuda adzire kwa sababu mudzini ana mukongo ana pepo.
Hivyo basi kile kimemleta kanisani
Vizho vizomurako kanisani sikuamini ni haja ya moyo wa kwakwe.
sio kuamini, ni haja ya moyo wake. Umenielewa mpaka hapo?
Udzanielewa tahaho?
Umenielewa mpaka hapo?
Udzanielewa eh?
Hivyo basi ni lazima uangalie huyu mtu unasema ako kanisani, kabla hujamuita ameokoka, ni vizuri uangalie ni nini imemleta kanisani,
Vizho bai ni lazima ulole yuna mtu mweba anabakala kanisani kabila kala zamu yazokoka. Hebu lola vinu ni chembe cha kizamura mno kanisani, kwa sababu
kwa sababu kuna mtu labda amekuja kanisani aingie kwa kwaya, anapenda uimbaji.
kuna mtu labda azire kanisani angira kwenye kwaya anaanza uimbaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Alipo Jesu.
Mpigie Yesu makofi mazuri.
Mpigire Jesu makofi madzo.
Hebu tuulizane swali.
Hebu fuzane swali.
Hili kanisa ni la mafundisho.
Rikanisa ra mafundisho.
Tuulizane swali.
Fuzane swali.
Mtu amekuja kanisani ili aimbe nyimbo, ameokoka?
Mtu azire kanisani ili aimbe wira. Ako kajeri.
Hajajua ni kwa nini amekuja kanisani.
Kadzamanya ni noni chenye mbegu za mraha kanisani.
Umenielewa sasa?
Unanielewa vikara?
Swali la pili, huyu mtu amekuja ili atakapozikwa azikwe vizuri.
Swali rahiri. Yule mtu azire ili azaozikwa azikwetu.
Umenielewa?
Unanielewa?
Ameokoka kweli?
Ako kajeri.
Umeelewa sasa? So kanisani kuna watu aina nyingi, na suluhisho la kuamini limebebwa na mchungaji.
Kwa kanisani kuna watu aina nyingi. Na suluhisho la kuamini rizabebwa ni mtumishi.
Mchungaji akifundisha uongo, wale watu watabaki katika mark timing.
Mtumishi akibeba akifundisha uongo, aroho mondo baki aroho yenye nani?
Utapata lile kanisa, mchungaji ndiye huzungumza kila kitu.
Unapata roho kanisa, mtumishi ndiye ananena kila kitu.
Huyo ndiye anahubiri, yeye ndiye anaimba, yeye ndiye anafanya kila kitu, kwa sababu wale wanaomfuata hawajakuwa kiroho, kwa sababu pia yeye hana kitu ya kuwakuza kiroho.
Iye ndiye anahubiri, iye ndiye anaiya, iye ndiye anaenda kila kitu. Kwa vizho aroho mama namtoa kama za kula kiroho, kwa sababu pia yeye naye ana kitu cha kukuza kiroho.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maanake mwandishi akasema, wataamini vipi bila kusikia?
Aliko Jesu. Ndio maana mwandishi anamba mandaaminize bila kusikira?
Hivyo basi nataka tuchukue hiyo nini, tuiweke, imeenda kutoka na juu, tuinue kutoka juu.
Vizho bai yani funamaleja kitu yani fukinule yani kikale dzulu.
Yani namaanisha hivi
Yani fundingai namaanisha vivi ili unielewe na malonielewe.
ili unielewe. Nataka unielewe. Amesema kitu cha kwanza kinachoanza ni kuamini, kusikia, mhubiri na kutumwa kwa mhubiri.
Adzamba kitu cha kwanza kianzacho ni kuamini, kusikira, mhubiri na kuumwa kwa mhubiri.
Sasa tuinue juu.
Vikara fumnule dzulu.
Ukiinua upande hivi juu, mhubiri ndiye anaanza.
Ukimnule pande wa vipi dzulu, mhubiri ndo anaanza.
Mhubiri anahubiri.
Mhubiri anahubiri.
Wacha turudi nyuma kidogo.
Ngoja.
Nyuma kidogo.
Kama unaandika kitabu chako, andika process ya kuokoka, the process to get born again.
Hebu kama unaandika kitabu hicho. Ndika kala kuokoka,
Njia ya kupata wokovu
ngira ya kupata uokole inaanza na mhubiri kuhuma.
inaanza na mhubiri kutumwa. Anapotuma mhubiri mahali popote, kama vile nimekuja katika maeneo haya,
Aza uma mhubiri atoos zavile wazire meno gaga.
anapotuma mhubiri amekuja na ujumbe.
Aza uma mhubiri azira na ujumbe.
So kitu cha pili ni message.
Kitu cha heri ni message.
Umeelewa Bwana Moses?
Unaelewa Moses?
Message, mahubiri.
Mahubiri.
Ile mahubiri anayohubiri ni nini anachokihubiri?
Kama mahubiri za kuhubiri ni nani chama cha mahubiri?
Nikiwahubiria sana kuhusu pepo,
Nikihubiria sana kuhusu pepo.
kwa mfano kila Jumapili nawahubiria kuhusu pepo,
Kuhusu pepo. Kwa mfano kila Jumapili na kuhubiria kuhusu pepo.
baada ya miezi 6 hata nyinyi kuna mmoja ataingiwa na pepo, kwa sababu mafundisho yangu itakuwa ni pepo.
Baada ya miezi 6 hata ni kuna mwingine na grand pepo. Kwa sababu mafundisho kwa kwako ni ga pepo.
So kila mhubiri anahubiri ni cha maana sana.
Kwa hivyo kila mhubiri anachohubiri ni cha maana sana.
Nikihubiri sana kuhusu pesa, nitakuwa nawahubiria kila siku Jumapili kuhusu pesa.
Nikihubiri sana kuhusu pesa, ndakala kila Jumapili na kuhubiria kwa sababu ya pesa.
Watumishi watakuwa wanajua hata nikikuja Jumapili, mchungaji lazima atachangisha pesa fulani.
Hata tumishi ndakala manamata kila siku Jumapili. Mtumishi lazima anda tangisha pesa fulani.
So hilo kanisa litakuwa ni kuhusu kutoa.
Hicho kanisa ni kuhusu kumboza.
So mhubiri ni wa maana sana.
Kwa hiyo Jumapili ya muhimu sana.
Kama vile mhubiri alivyo wa maana, pia ujumbe wake anaoutoa kwa watu ni muhimu zaidi, kwa sababu huo ndio uletao ukombozi.
Za vile vile mhubiri pia ujumbe wako kwamba unaomboza kwake ni muhimu zaidi. Kwa sababu vijo ndio raha ukombozi.
Bwana Yesu asifiwe.
Aliko Yesu.
Pigie Yesu makofi mazuri.
Kwa Yesu makofi mazo.
Hivyo basi wapendwa, mhubiri anatumwa na ujumbe.
Vijo baya henzo. Mhubiri anahuma. Anauma na ujumbe.
Ndio maanake Paulo akasema hivi.
Ndio maana Paulo akaamba vivi.
Hebu sikiza.
Hebu sikiza.
Paulo akasema hivi.
Paulo akaamba vivi.
Kitabu hiki cha Warumi 1
Kitabu kikiwa cha Warumi 1 mstari wa kwanza.
mstari wa kwanza anasema, Paulo mtumwa wa Kristo Yesu,
Anaamba Paulo muhumwa wa Yesu Masihi
aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa aihubiri injili ya Mungu.
aroitwa kala mutu na kutenga aihubiri injili ya Mulungu.
Umeona Paulo anajua yeye kwa nini ametumwa.
Unaona Paulo anamanya jambo kala ure wahoma.
Paulo anasema nimetumwa kuhubiri injili.
Paulo anaamba nikauma kwenda hubiri injili.
Bwana Yesu asifiwe.
Alikwe Yesu.
So wewe ninapokutayarisha kuwa mhubiri, kwa sababu haujakuja hapa kuweka kiti moto.
Kwa Jehova unaweza kutayarisha kwa kala mhubiri. Kwa sababu kuza makuza kala wike kicho kihimoho.
Oh, haleluya.
Alikwe Yesu.
Nimekuja ili nikutayarishe ili uwe mhubiri.
Kuzirea ili kukutayarishe ili ukale mhubiri.
Hivyo basi Paulo anasema number 1, mimi ni mtume.
Hicho bai Paulo anaamba wa kwanza namba mimi ni mtu.
Number 2, nimetumwa kufanya nini? Kuhubiri injili.
Ya hiri mimi nzama kuhubiri injili.
Umeelewa sasa?
Zele ya fikara.
So lazima mhubiri ajue ni kwa nini ametumwa.
Kwa hivyo si lazima mwenye pale kala za homa.
Tuko hapo hapo kwa kuokoka.
Kuhoma kwa kuokoka.
So mhubiri anapotumwa ako na injili.
Kwa hivyo mhubiri za ana injili.
Kitu kingine ambacho sio injili,
Kitu kingine chenye ambacho si injili,
huyo hakuhubiri ukweli.
hiyo kahubiriwe jeri.
Injili ni nini?
Uje je nini?
Watu wengi wamesema, nyinyi mkuje hapa.
Atu anjima namba. Ninyi zani kuno. Atu anjima namba.
Watu wengi wamesema ukiona kila kanisa unafikiria wanahubiri injili.
Atu anjima namba. Ukiona kila kanisa makela wanahubiri injili.
Kuna watu wameudhika kwenye madhehebu tofauti tofauti.
Kuna watu wanaudhika kwenye madhehebu tofauti tofauti.
Lakini ningependa uelewe kuna tofauti ya dhehebu na kanisa.
Lakini ningeanza uelewe. Kuna tofauti ya dhehebu na kanisa.
Dhehebu ni mkusanyiko wa watu
Dhehebu ni mkusanyiko wa watu
walioanzisha vitu fulani
marianzisha vitu fulani na mambo kwa fulani kwa lengo fulani.
na mambo yao fulani kwa lengo fulani. Umenielewa?
Zanielewa?
Ukipeleka injili kwa hiyo mkusanyiko,
Ukirika injili kwa mkusanyiko
inawezekana msipatane,
inadimikika kala msipatane, kwa sababu injili ni here ni upanga unakata kosi kusini.
kwa sababu injili ni kama upanga, inakataka kuwili. Bwana Yesu asifiwe.
Aliko Yesu.
Hivyo basi wapendwa, mhubiri anapotumwa ako na ujumbe, anapewa ujumbe.
Kwa hivyo baya henzo. Mhubiri za huma ana ujumbe, anapewa ujumbe.
Na ujumbe ni nini?
Una ujumbe ni nini?
Nataka niulize mtu swali hapa, kwa sababu si tuko kwa mafundisho.
Namala niuze mtu swali haha, kwa sababu sifu kwenye mafundisho.
Injili ni nini?
Ina injili ni nini?
Haleluya.
Aliko Yesu.
Hapa kwa hili kanisa unaruhusiwa kuuliza swali
Haya yari kanisa unaruhusiwa kuuza swali.
hata tunapoendelea na kuhubiri.
Hata fudzakala kunaendelea na kuhubiri.
Bwana Moses, injili ni nini?
Moses, Injili nini?
Injili ni neno la Bwana.
Injili ni neno la Bwana.
Aha. Joseph, injili ni nini?
Joseph, Injili ni nini?
Injili ni mahubiri.
Injili ni mahubiri.
Injili ni neno la Bwana. Wa kwanza amesema injili ni mahubiri.
Injili ni neno la Bwana. Injili ni mahubiri.
Wageni sitawauliza swali kwa leo.
Salama.
Salama, injili ni nini?
Injili ni nini? Amen.
Mpigie makofi mazuri.
Hebu mpigie makofi mazoye.
Pigia makofi mazuri.
Mpigie makofi mazoye.
Kumbe wewe ni unaelewa hii maneno?
Kumbe wanaelewa gana maneno.
Kumbe huwa sipotezi time, wewe unanisikiza.
Kumbe nikola kabisa tamu kumbe kwa nasikiza.
Napenda hiyo.
Naanza hiyo sana.
Anaelewa injili ni nini.
Anaelewa injili ni nini?
Injili ni kuhusu kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu.
Injili ni kuhusu kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu Masihi.
Ye, mhubiri umetoa hiyo wapi?
Wewe uzamboza hiyo.
Kitabu ndio nataka tusome cha Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa kwanza.
Kitabu kicho ndio tunamelafikisa mehekara. Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa kwanza.
Acha tusikie ikisema injili ni nini.
Hebu ngoja tusikire kiamba kala injili ni nini?
Ndio kwa sababu Paulo
Kwa sababu Paulo
amesema ya kwamba yeye alitumwa ili aweze kuihubiri injili.
anamba kala yeye wao kala ile la kaweza kuhubiri injili.
Na yeye anasema mimi ni mtume.
Takwamba kala yeye ni mtuma.
Yeye na mtume wahubiri injili.
Ili yeye na mtume kala mahubiri injili.
Haleluya.
Alipo Yesu.
Hivyo basi wapendwa, injili ni kuhusu nini?
Vizho baya henzwa. Injili ni kuhusu nini?
Mstari wa Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa kwanza.
Basi ndugu zangu, nawaarifu ile injili niliyoihubiri
Bai ndugu zanguni, inaarifu leo injili yabana ihubiri
ambayo hiyo niliyoipokea, na katika hiyo munasimama.
ambayo niliyoipokea, na katika hiyo munaimira.
Injili iko na uwezo wa kukusimamisha.
Injili ina uwezo wa kukuimisha.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Pigia Yesu makofi mazo.
Injili ukiwa na injili hauhitaji kwenda kwa mganga ili usimame.
Injili yaliye na injili hauhitaji kwenda kwa mganga Ili uimire.
Injili iko na nguvu ya kukusimamisha.
Injili ina nguvu Ya kukuimisha.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Pigia Yesu makofi mazo.
Paulo anasema katika injili ndipo mnakosimama.
Paulo anaamba katika injili Yani ni kukala unaimira.
Lazima uelewe.
Lazima uelewe.
Kuokoka unaokolewa na injili.
Kuokolewa Unaokolewa ni injili.
Oh, haleluya.
Haleluya.
Nikikuhubiria kuhusu pesa hautaokoka.
Nikikuhubiria kuhusu pesa Hunaokoka.
Nikikuhubiria kuhusu wagonjwa, kuhusu mapepo hautaokolewa.
Nikikuhubiria kuhusu Hunaokolewa.
Lakini nikikuhubiria kuhusu injili, injili itakuokoa na itakupa nguvu za kusimama.
Lakini nikikuhubiria kuhusu injili, injili ndakuokoa Itakupa nguvu za kuimira.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Yesu makofi mazuri.
Sema amina iliko na afya.
Amina yeye na afya.
Paulo anasema na kwa hiyo munasimama.
Paulo anaamba riro Munaimira.
Kama unaandika, andika injili iko na uwezo kunisimamisha.
Kala unaandika, andika injili wa Kuniimisha.
Wakati kuna yumba yumba, kama vile mama yangu hapa,
Wakati kala kuna yumba yumba, Ereza vile mamie wa
vile amepata majanga hivi karibuni, wakati ambapo kuna kuyumba yumba, wakati uko na injili ndani yako, inakupea amani na nguvu ya kusimama, Na si hiyo ni mzuri?
zapata majanga hivi karibuni, wakati kala kuna yumba yumba, wakati kala na injili ndani ya kwako, inakupa amani inakupa na nguvu ya kuimira. Na hiyo si mbizo?
Na si hiyo ni mzuri?
Si ni mbizo hiyo?
Bwana Yesu asifiwe.
Aliko Yesu.
Umeandika Injili iko na nguvu ya kukusimamisha.
Uzaandika hiyo. Injili ina nguvu ya kukuimisha.
Hiyo ni nzuri.
Hiyo ni mbizo sana.
Mstari wa pili.
Mstari wa pili.
Hiyo ni mbizo.
Hiyo ni mbizo.
Mbizo sana.
Ni mbizo sana.
Yaani
injili
iko na nguvu ya kukusimamisha.
ina Ya kukuimisha.
Kabla sijatoka hapo, nataka nikueleze ni kwa nini
Kabla kafudzoka haho, na malafueleze ni kwa nini
hata wachungaji wanaenda kwa waganga.
Hata watumishi maenda kwa ganga.
Ama hamjui huwa wanaenda?
Ama kamanya kala manaenda.
Hamjui wanaenda?
Kamanya kala manaenda.
Wewe unafikiria kwamba roho akishuka watu wanapulizwa maji wanaanguka, unafikiria Yesu alifanya hivyo?
Wanafikiria roho kala zatima tumana magrama unafikiri Yesu anaenda vivyo?
Ama nyinyi mnaishi wapi?
Ama ni mnaishi Huko kuna maneno?
Huko hakuna hiyo maneno. Huko kwetu Nairobi.
Kakuko kuko.
Huko kwetu Nairobi kule.
Huko kwa Nairobi ye.
Watu wanateremka Mombasa.
Atu manapima kuko Mombasa.
Akirudi huko ako na double power.
Akiuya kuko Ana double double, yani sasa power bana mbili.
Maji naombewa.
Yani ni zavoyera.
Mafuta ya anointing.
Yani mafuta anointing.
Ukiwekewa namna hii.
Yani ukikiwa vivi.
Ama nikitoa koti nifanye namna hii.
Ama nikitoa koti nikienda vivi.
Wanaanguka wote.
Ah, mnagwanya sini kamare.
Wanasema kuna power.
Manamba kala kuna power.
Hebu sikiza.
Hebu sikiza.
Ile power huisha.
Ile power ni kugoma.
Na ikiisha lazima ukatafute mahali wataongeza.
Na ikigoma Ni lazima mende hatu makatafuti mandangezera.
Wewe ulisikia Yesu akiangusha watu?
Wasikira Yesu akibagatu.
Injili ya kuangusha watu ilitoka wapi?
Injili ya kubagatu yambola.
Kwa Biblia.
Kwenye Biblia.
Uliona Paulo akiangusha watu?
Wamona Paulo akibagatu.
Ah, tuongee ukweli.
Ndafanya ujere.
Unajua ninapohubiri injili namna hii,
Unamayanza wakala na hubiri injili za vivi.
Niliwaambia injili huwa inakata.
Nokala inaambira kala injili inakata.
Mtu atasema ya kwamba napiga mtu.
Mtu nokala namba pengine ndapiga mtu.
Hakuna mchungaji rafiki yangu hapa ambaye najua anafanya hizo vitu.
Kahana mtumishi wa Mulungu mwenye mbaye haha ni rafiki yangu anaenda vitu za vizho.
Hata siwajui.
Hata siamanya.
Yule mchungaji mmoja ninayemjua ni yule amenipea hii kebo.
Uyo mtumishi mwenga ambaye namanya niyo mwenye nipa uwaya.
Na hata sijui huwa anahubiri vipi.
Na simanya kala anahubiri.
Lakini nakuelezea mambo yale yuko kule mahali nimetoka.
Lakini nakuelezera mambo gare mkuko arikombola.
Ili ukiiona, uwe unajua, Useme mchungaji hakukuambia.
Ili ukiona, ili ukale na manya. Wambe mtumishi kana mbirire.
Watu wanakuja, Wanatafuta power.
Atu manaza. Wanatafuta Power.
Wanasema ni injili.
Yani manamba kana injili.
Unasikia mtu ameenda South Africa,
Unasikia mtu akwenda kwa South Africa,
mnawatengenezea hii nini ya kurudi, mnamlipia ndege.
Mnamrihira kitu cha kupaa julu angani.
Mwaka ulipokuwa unaruka, Mwaka ulipokuwa unaruka, Kuna watu waliuziwa mafuta ya anointing oil, wakauziwa 500, wengine 1000, wengine maji wakauziwa, Na watu wananunua kwa sababu wanafikiria nguvu iko ndani ya maji, nguvu iko ndani ya anointing oil.
Mwaka kala naruka. Mwaka uro kala uro naruka. Kuna watu maguzirwa mafuta ga anointing oil, makiguzirwa 500, wengine 1000, angine madzi managuzirwa. Na watu managula kwa sababu wanafikiria nguvu zimire ndani ya madzi, Nguvu zindani ya garo mafuha.
Ama hamkusikia?
Ama bado kamza nkusikira.
Tanzania watu walikufa watu 20.
Tanzania atu mafa atu 20,000.
Ama hamkusikia?
Ama kamzasikira.
Waliambiwa kuna ibada ya kuteleza kwa mafuta
Mamba uri kala kuna ibada ya kuereza kwenye mafuha ati mafuha ga anointing, na ati machenda, na machenda, makala manaruka kwenye kisima, Makigongana.
ya anointing oil, na wao wakaenda, na wakaenda, wakawa wanaruka kwa kisima, wakagongana. Wewe unafikiria mafuta kuteleza?
Unaona waenda nakuruka mafuha je?
Mkiruka watu na kila mtu ako na shida yake, Kila mtu akiruka huko ndani wanagongana hedi kwa hedi huko,
Na kila mwana ana tabu za kwake. Yuya bakiruka manapigana vichwa kwa vichwa kuko.
Haijulikani kama ni wamama na wazee,
Kana kala ni ya mama ni atumia,
wako huko ndani wanagongana kwa mafuta.
Mako ndani kwa managongana gongana mungu kwenye mafuha.
Hiyo upumbavu Ndio tunatoa na mafundisho.
Huo ni ujinga. Ndio tunaondoza Na mafundisho.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Mpigie Yesu makofi madzo.
Bwana Yesu asifiwe.
Alikwe Jesu.
Hivyo wapendwa, Biblia imetuambia Injili ina nguvu ya kukusimamisha wakati challenges za maisha zimekuja.
Vizho ahendzwa, Biblia inafwambira Injili ina nguvu ya kukuimisha Wakati msukosuko wa maisha kala unaza.
Hauhitaji kwenda kwa mganga.
Hitaji kala uende kwa mganga.
Ukiwa na Yesu, injili yake iko na nguvu ya kukusimamisha wakati kuna yumba yumba.
Kala una Jesu, injili ya kwake ina nguvu kukuimisha Wakati kala kuna yumba yumba.
Sio wakati wa kutafuta vitu badala.
Si wakati wa kutafuta vitu.
Kama umeamini, injili ina nguvu ya kusimamisha.
Kala udzamini, injili Ina nguvu ya kuimisha.
Kama utakosa kitu ya kusema,
Kala udzakosa kitu cha kunena, unaona sisi kukala hapa na hathu fudzofika ni injili, Na kakufundisha vitu vingine.
unaona sisi kuwa hapa na kufika mahali tumefika ni injili, na hatufundishagi vitu vingine. Hivyo mnasikia tukifundisha ndivyo huwa tunafundisha.
Vizho ambavyo tunafundisha ndio kala tunasikira ndivyo kala tunafundisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Alikwe Jesu.
Kwa sababu tunataka kutoa ujinga kutoka kwa masikio ya watu, Na watu Wajielewe.
Kwa sababu tunamala kumboza ujinga Kumbola kwenye masikiro ga at'u. Na tumadzielewe.
Wewe unauziwa maji ya shilingi.
Uona kutula madzi ga shilingi 20.
Mimi nimekuja nikashika maji
Mimi niziranga zagura madzi.
kama hii ya mchungaji ya rafiki yangu hapa, mwalimu hapa.
Ereka gaga. Gagaga ga mtumishi gaga gaga.
Nisaidie na hiyo maji hapo.
Sejana go madzi.
Mimi ninakuja nachukua maji kama hii,
Mimi nazenze niele madzi za vivi gaga.
eti ninaiombea, na hii maji iko nimenunua shilingi 25.
Eti nagafoyera. Na gaga madzi zagagula 25.
Na kwa sababu nyinyi ni wengi sitanunua na 25.
Kwa sababu nini mwanji sindagula 25.
Nitanunua na wholesale.
Ndagula na wholesale.
Itakuwa nitanunua na shilingi 10 ama 8.
Manake kuenda mbona shilingi 10 ama shilingi 8.
Alafu wewe ukuje kanisani, mimi nikuuzie hii maji shilingi 200.
Halafu uwoza kanisani. Mimi kuguzira kago madzi 200.
Uende ukanyunyuze kwako nyumbani, eti imeombewa na mchungaji.
Uende kanyunyuzeko kwako mzi. Eti zavoyerwa ni mtumishi wa Mungu.
Ama kifagio cha shilingi 30 uende ukafagia nacho pepo.
Ama lo lushere la shilingi 30. Uende ukashere nalo pepo.
Huo ujinga ndio tunataka kutoa.
Uwo jinga ndio la fombo.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Pigira Yesu makofi madzo.
Sasa wapendwa, Injili iko na nguvu ya kukusimamisha.
Vikara Injili ina nguvu ya kukuimisha.
Pigia Yesu makofi.
Pigira Yesu makofi.
Sema kwa sauti kubwa, mimi ninasimama katika Injili.
Amba kwa sauti bomu. Mimi ninaimira katika Injili.
Point number 2. Nini ya pili? Sehemu ya pili. Point inaitwaje jamani?
Sehemu ya hiri.
Point ya pili inasema, na kwa hiyo munaokolewa, na kwa Injili pia munaokolewa.
Sehemu ya hiri inaamba, na kwa vivyo munaokolwa, na kwenye Injili pia munaokolwa.
Hapo ndipo tunaangalia tunaokolewa kwa njia gani?
Vivyo ndio kuna halola munaokolwa kwa ngira hiyo.
Ni kwa nini wewe unaitwa mwokovu?
Ni kwa nini ni kwa wokovu?
Ni kwa nini mtumishi akasema eti Injili ina nguvu?
Ni kwa nini mtumishi akiamba eti Injili ina nguvu?
Tena ni kwa nini mchungaji akasema,
Kisha ni kwa nini mtumishi akiamba,
yaani mtumishi wa Mungu anaitwa Paulo akasema,
yaani yeye ni mtumishi wa Mungu anaitwa Paulo,
mhubiri anatumwa na ujumbe, kwa sababu ujumbe unakuletea ukombozi.
mhubiri anaumwa na ujumbe, yaani ujumbe unakurehera wokovu.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Pigira Yesu makofi madzo.
Ujumbe unakuletea nini?
Ujumbe unakurehera nini? Wokoli.
Aya. Ujumbe unakuletea nini?
Ujumbe unakurehera nini?
Katika Injili mnafanya nini?
Wokoli.
Katika Injili mnafanya nini?
Katika Injili mnaenda nini?
Mnaokolewa.
Munakolwa.
Hebu soma Kiingereza,
Hebu soma Kizungu,
labda itasema kitu kingine.
pengine nanena kitu kingine.
Mstari wa pili, 15 mstari wa pili,
Mstari ni wahiri 15, mstari ni wahiri.
kitabu cha Wakorintho wa kwanza.
Kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza.
Hebu soma.
Hebu soma.
Soma.
Says, that is the gospel.
Aha. That is in the gospel.
The message that I preached.
The message that I preach to you,
You are saved by the gospel.
you are saved by the gospel. Mumeokolewa kwa njia ya nini? Ya Injili. Piga Yesu makofi mazuri. Keti chini. Kama utaenda nyumbani ukiwa umechanganyikiwa leo,
Kala kwenda mzini kwa kusanganyikira leo, usikose kuelewa Injili ndio inakokola.
usikose kuelewa Injili ndio inakuokoa. Hivyo basi wapendwa, hebu nikamata vizuri ndio muone ile giza iko mbele.
Vizho baya henzwa. Hebu ni gurato. Ewe ndo moyo giza ri nyumba mbele.
Hebu niambie, mtu ambaye anasema yeye aliitwa kufanya huduma ya ukombozi, na kila siku ya Jumatano watu wamepanga laini wakuja kufanya ukombozi, kila siku ya Jumapili watu wanakuja kutolewa pepo.
Hebu nambira. Mtu mwenye banamba iye waifiwa kuenda huduma ya ukombozi, na kila siku ya Jumatano atu manapanga foleni kuzala wokovu. Kila siku ya Jumapili atu manaza kumbozwa pepo.
Hebu niambieni nyinyi, hao wanaomfuata huyu mtu wataokolewa na nini?
Hebu nambirani nini? Ana tumama na mtoni mtu mandokoleni.
Si tunasoma Biblia imesema tunaokolewa kwa njia gani?
Sio tunasoma Biblia. Tunaokolewa kwa njia yani?
Kwa njia nini? Sasa nyinyi nikikosa kuwahubiria Injili mtaokoka?
Je, ukikosa kwa bila Injili je mndokoka?
Sasa umeelewa ni kwa nini kanisani kuna shida?
Hamndokoka. Je, mzele pale nikasema ngala kuna tabu.
Wagonjwa wamekuja, lakini daktari anawapea dawa ambayo sio.
Akongo mavire, lakini daktari anapa dozi nyimbo sio.
Sasa hawa watu watabadilika lini?
Ana tumanda badilika rene.
Ndio maana yake kama alikuwa amekuja na ugonjwa wa gossip, wa masengenyo,
Ndo maana ugonjwa kala wara na konga kusengenya, badala ya kuhola Anamwambukiza kare jirani we ha.
badala ya kupona Anaambukiza jirani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Aliko Yesu.
Huyo mwingine amekuja na ugonjwa wa usherati, badala ya kupona anaambukiza jirani yake.
Mwingine jirani ukongo yani wa kuya usherati. Badala kala hole anamwambukiza jirani.
Hilo kanisa lote linakuwa lote limeisha.
Uro kanisa rasini unakala rosiri za goma.
Mchungaji pia anaingia, anakuwa msherati.
Mtumishi naye anakala mumo naye anakala msherati.
Akiona msichana amekuja mzuri,
Akiona moyo msichana azire muto anamtoa kwa nyuma nyuma, anamuza dada, mimi ni ndugu katika Yesu Masihi, kwa sababu kuna mkongo wa kuza baba ura mudu huyo mkongo akimusikiza huyo mkongo huyo mkongo akimungukiza ukongo naye vikara aanza kuvugula macho kanisani, anaona madada ama nina vulana na ni mtumishi.
anafuata nyuma, anamuuliza, dada, mimi ni dada ndugu katika Yesu, kwa sababu kuna mgonjwa alikuja. Badala ya kumhudumia mgonjwa, akamsikiza mgonjwa, naye mgonjwa akamwambukiza ugonjwa. Naye sasa ameanza kufungua macho kanisani, anaona wadada ama anaona wanaume, na yeye ni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Aliko Yesu.
Umeelewa shida iko wapi?
Uzelewa tabu unamala kimbola havi kirakala kuzelewa kitu
Nataka tukitoka hapa leo tumeelewa kitu. Sijui kama tuko pamoja.
sina yakala kwa mwenga
Umeelewa ni kwa nini shida haishi kanisani?
unaelewa kala kanu ni shida kazi gomo tabu
Shida, dawa ile watu wanapewa
dawa zile zenye ambazo watu manapewa, yani manapewa mhaso tofauti.
dawa tofauti. Mtu amekuja na malaria, wewe unampa dawa ya sukari, huyo mtu atapona?
Yani mtu azira na malaria wanampa mhaso wa sukari jere tujeranda hola aliko Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu atapona kweli?
Jere tujeranda hola jere inapaswa mtu akizani mkongo apewe mhaso wa kwake, apewe mhaso wa kwake, ahole ahole.
Unapaswa mtu akija ni mgonjwa apewe dawa yake, apewe dawa yake, apone, apone. Sasa wewe umekuja ili uokolewe, badala ya kuokolewa na Injili unaambiwa uko na pepo, uko na vitu zinakuzunguka, uko na laana za mababu, uko na washera, uko na waganga ambao walizika vitu nyumbani,
Vikara we uzire liwokolewe badala kala okolewe ni injili unaambia kala tuna repepo, una vitatu vya kuzunguka, una laana za matsawe, kuna ganga marozika vitu mzeni, na ili vimbozwe nyumba za sadaka nono, sadaka mbizo ili ving'olwe.
na ili zitolewe ni utoe sadaka nono, sadaka nzuri, ili zing'olewe. Umeelewa sasa?
Uzelewa vikara
Mimi nataka niwafundishe,
na mala kukufundisha
hata wakati nimeenda kuhubiri Tanzania
hata wakati ule kwenda ubiri kuko Tanzania
ama nimehubiri kuhubiri huko nje,
ama za kwenda ubiri kuko konze konze nikikurucha haha kere mtabibu
nikikuacha hapa kama tabibu ambaye atakuwa anatibu wale watakuwa wamekuja Jumapili, hautawapea dawa ambayo sio.
ambaye ndakala na tibario ngoma zile Jumapili kundapa muhaso wa nyambose.
Umenielewa?
Utanielewa visho baya henzo maandiko ganamba katika Injili funakolwa vinakokolwa parana katika Jumapili iliyokira.
Hivyo basi, wapendwa, maandiko imesema katika Injili tunaokolewa. Jina kuokolewa tuliliona katika Jumapili iliyopita, tukaona badala ya David, baada ya David kupigana vita na kushinda, alisema Mungu amemuokoa.
Badala ya Davidi kupigana vita na kushinda wamba kala milungu ya makola na fukiamba kala kuokolewa
Na tukasema ya kwamba kuokolewa ni kitu ambacho kinahitajika kwa kila mtu duniani,
ni kitu chenye ambacho kinahitajika kwa kila binadamu duniani.
na tukasema kuokolewa ni kwa njia ya kuamini Kristo.
Na fukiamba kuokolewa ni kwa ngira ya kumwamini Yesu Masihi.
Unapoamini Yesu unaokolewa.
Uzamwamini Yesu uzakolwa.
Sasa leo tunaangalia tunaamini Yesu kwa nini?
Vikara vivi funalola funamwamini Yesu kwano.
Maandiko imetuambia ni kwa ajili ya Injili.
Maandiko ganamba ni kwa ajili ya Injili.
Sasa Injili ni nini?
Vikani Injili ni nini?
Haleluya.
Aliko Yesu.
Salama ametuambia.
Salama za fambira.
Salama ameenda wapi?
Salama kwendahi.
Ametuambia kuokolewa ni Injili ni kuzikwa, ni kukufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu.
Salama za fambira kokolwa. Injili ni kuzika, ni kufa, kuzika na kufufuka kwa Yesu Masihi.
Aya ambayo tumeisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15
Hiyo aya niliyosoma Wakorintho wa kwanza 5 izafambira ya kukala
imetuambia ya kwamba Injili inatusimamisha.
Injili inafuimisha.
Namba 2, Injili inatuokoa.
Namba ya hiri Injili inafokola.
Umeandika namba 2?
Uzaandika namba ya hiri.
Injili ina nguvu ya kukusimamisha.
Injili ina nguvu za kuimisha.
Na ya pili, Injili inakuokoa.
Na ya hiri Injili inakokola.
Hebu tusikie
Hebu tusikire
inasemaje mstari wa 3.
inaambaje mstari wa na kwa hiyo Injili tunaokolewa ikikala
Na kwa hiyo Injili mnaokolewa ikiwa munayashika sana maneno niliyowahubiri, isipokuwa Kuwa muliamini bure.
mnakagura sana maneno nagahubiria, Isiyokala munaamini bule.
Ninapohubiri, hapo ndipo unaamini na wokovu unaingia hivyo.
Nyidzahubiri haho ndo naamini na wokolo nangira.
Pigia Yesu makofi mazuri. Umeelewa sasa?
Zelewa vikara dzahubiri Injili haho ndo naamini.
Ninapohubiri Injili, hapo ndipo unapoamini. Unapoamini, hapo ndipo sasa unapata wokovu.
Udzaamini haho ndo vikara napata wokovu.
Bwana Moses, tumeelewana?
Bwana Moses kuzaelewana.
Umeelewa process hiyo?
Unaelewa?
Tunaanza na nini?
Tunaanza na nani?
Mwalimu ama ni mchungaji ama ni mtume ama ni nabii ama ni mwinjilisti ama ni mchungaji.
Mwalimu ama mtumishi ama ni mtuma ama ni nabii ama ni mwinjilisti ama ni mtumishi wa Mulungu.
Anapohubiri anapaswa kuhubiri message gani?
Azokana hubiri anahitaji kuhubiri kitu chani?
Ya Injili.
Injili.
Nayo Injili ina uwezo wa kuokoa mtu.
Na Injili ina uwezo wa kuokola mtu.
Umeelewa sasa?
Uzaelewa vikara.
Anapohubiri Injili na msikizaji anaposikia Injili,
Azokana hubiri Injili na msikizaji azokana sikiza Injili
wanaoana katika kusikia na kuhubiri, na nguvu ya Mungu iko ndani ya Injili.
manaolana katika kusikira kuhubiri na nguvu ya Mulungu ndani ya Injili.
Kitabu cha Warumi 1 mstari wa 16
Kitabu cha Warumi 1 mstari wa 16 inamba
inasema, siyaonei haya Injili, sionei haya Injili kwa kuwa ni nguvu ya Mungu.
ambana inamba kala sindani raha Injili kwa sababu kala ni nguvu ya Yesu Masihi.
Namba 3, andika Injili ni nguvu ya Mungu.
Namba andika andika Injili ni nguvu ya Mulungu.
Tuko pamoja mpaka hapo?
Fahamu ngata haho.
Injili ni nini?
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 Hebu nikurudishe kidogo nyuma.
Hebu ngoja fukuje keri kidogo nyuma.
Nataka nikurudishe nyuma kidogo.
Na malafukuje keri nyuma kidogo.
Kulikuwa na mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Filipo.
Wera kuna mtumishi wa Mulungu. Wera nefa Filipo.
Filipo hakuenda na mafuta ya anointing,
Filipo kendera na mapaga ga anointing.
hata hakuenda na handkerchief.
Wala kendera tana kitambara cha kuzifutira.
Juzi niliona kwa mitandao
Zuzinana kwenye hizi simu.
mchungaji amenunua handkerchief kama hizi,
Yaani mtumishi wa Mulungu wangu la vitambara za vivi.
na kwa sababu ni tajika
Na kwa sababu vinahitajika aza vivoyera na vikika lebo za viria.
ameziombea na zikawekwa lebo kama hii. Hiyo lebo ni ile ile yetu ya kanisa.
Na lebo iniro ya kanisa.
Hivyo basi hizi vitambaa kama 1000 sawa sawa, alafu wakaziombea pale mbele.
Vijo bai vivi vitambara here 1000 sawa sawa. Hapo bwana kizivoyera hari mbele.
Akaambia wale wanaomsikia
Akiambira lamba manausikira ya kukala mazaukala mazagula zizeni kachifu indasaidia makikala dzeni.
ya kwamba watakapokuwa wamenunua hii handkerchief itawasaidia wakiwa nyumbani. Ukisikia mtoto ni mgonjwa, unachukua ile handkerchief unamwekelea, anafanya nini?
Ukisikira mwana ni mkongo unalera handikachifu na mwikira anahendaze anahola.
Anapona. Na kwa sababu kila mtu anataka muujiza,
Na ukala kila mwenga anahitaji miujiza,
kila mtu anataka muujiza,
kila mwenga anahitaji miujiza.
watu wakakimbia
Atumakiuka malo makigula zo handikachifu handikachifu mwenga ni 500.
wakanunua handkerchief. Handkerchief moja 500. Bwana Yesu asifiwe.
Aliko Yesu.
Handkerchief 500 na ziko 1000, hiyo ni pesa ngapi?
Handikachifu mwenga ni 500 zikala na 1000 na shilingi.
Wapendwa, wapendwa, Injili ilitoka kanisani, watu wanahubiri vitu vyao, na ndio maana yake siwezi kuzunguka kwa vitu vingine kama hujaelewa kuokoka ni nini na Injili ni nini.
Ahenzwa ayamasenzwa Injili yambola kanisani atumana hubiri vitu vya kwao. Na ndio maana sikuna kuzunguka kwa vitu vingine kala bado kuzaliwa kwa ni nini na Injili ni nini.
Ili unaposikia mtu akihubiri
Ile zakala sikira kala mtu anahubiri
utaelewa anahubiri ukweli ama uongo.
hebu lalakana hubiri ujera ulongo.
Bwana Yesu asifiwe.
Aliko Yesu.
Wapendwa, Filipo akaenda kule Samaria.
Ahenzwa. Filipo achenda kurio Samaria.
Hakuwa na handkerchief, hakuwa hata na vitu vingine.
Bereka naandika chifu kakareta na vitu vingine.
Ningependa tusome hiyo aya
Inaanza kusoma hiyo aya kwa sababu ndio kujenga mioyo.
kwa sababu itatujenga moyo. Kitabu cha Matendo ya Mitume
Kitabu cha Mwanzo wa Mitume
mstari wake ni wa 8,
mstari wa 8,
chapter 8 verse 5.
kitabu cha 5
8 verse 5.
8:5.
Matendo ya Mitume 8
Maenzo ga mtume na Mwanzo mtume 8 mstari wa 5.
mstari wa 5. Filipo akatelemuka akaingia mji wa Samaria akawahubiri wa Kristo.
Filipo ateremuka akingira mji wa Samaria akiwahubiria Kristo,
Akahubiri Kristo, sorry.
akihubiri Kristo, akihubiri Kristo.
Akahubiri Kristo. Na makutano kwa nia moja
Na kisha na mimi kutana kwa nia mwenga makisikiliza,
wakasikiliza. Underline jina kusikiliza.
pigia mstari kusikiliza
Maneno yale yaliyosemwa na Filipo.
maneno gari yaho garigonena ni Filipo.
Walipoyasikia na kuziona ishara alizokuwa akizifanya.
Maria yasikira na kuona za ishara were anazihenda kwa kukala pepo chafu makiambolani Maria pagawani pepo
Kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi, waliopagawa na pepo wakatokwa nao,
wa makimbozwa nao
waliopooza na viwete wakaponywa.
Maria poza na vilema makihozwa.
Ikawa furaha kubwa katika mji ule.
Ikala ni furaha bomu katika mji huu.
Je, Filipo alihubiri nini?
Je, Filipo ahubiri nani?
Ni nini ilikuwa message ya Filipo?
Ni nani kilichokala cha Filipo?
Asante.
Asanteni sana.
Alihubiri Injili kwa sababu Injili ni Kristo.
Wahubiri Injili kwa sababu Injili ni Kristo.
Watu walitokwa na pepo na wakapona kwa ajili ya kufanya nini?
Atu makara na kumba nani pepo kwa sababu ya nani?
Kwa sababu walisikiliza kwa makini.
Kwa sababu masikiliza.
Umeelewa?
Zelewa.
Injili inapohubiriwa, naye mpendwa ambaye amekuja na hitaji la kuponywa,
Injili kana hubiriwa naye mwenza kala vile na kitaji la kuwa aza usikira Injili.
anaposikia Injili, Injili ina uwezo wa kumweka huru.
Injili inadumiki wakukuta huru.
Injili ina uwezo wa kumponya.
Injili inadumiki wakukuoza.
Injili ina uwezo wa kumponya magonjwa yake.
Injili inadumiki wakukuhoza makongo kwako.
Waliopooza wakapona, waliokuwa na mapepo wachafu wakatokwa na wao, kwa sababu Filipo alihubiri Injili.
Mavyopoza maola ore mana mapepo machafu mapepo gakimbola kwa sababu Filipo wahubiri Injili.
Hivyo basi, wapendwa, sio kila kitu mtu anahubiri ni Injili,
Vizho baya henzo, si kila kitu mtu kala mahubiri ni Injili,
na sio kila mtu anashika microphone ni mhubiri wa Injili.
na si kila mtu anagura microphone ukimwona ni mhubiri wa Injili.
Sijui kama tuko sawa mpaka hapo.
Sindo fusa watahamu.
Sio kila mtu anashika microphone ni mhubiri wa nini?
Si kila mwanga mwemba anagura microphone ni mhubiri wa noni.
Ama nimesoma wapi? Si nimesoma kwa Biblia?
Ama dasoma heyo sinza kwa si Bible ndo kuzashoma.
Si Biblia ndio tumesoma? Na si hiyo ndio tumesoma?
Na Yesu ndo kuzashoma.
Na si hiyo ndio inasema hivyo?
Na Yesu ndo namba visho.
Kuhusu tunahubiri kuhusu Injili.
Kala kuna hubiri kuhusu na Injili.
Ndio maana yake nataka mje na Biblia.
Ndio maana kuna malamu zifuze na Biblia.
Ili Biblia hiyo, maandiko ilisema, Yesu akawaambia wanafunzi,
Ile Bible hiyo maandiko ganayo. Maana Yesu ambira anafunzi.
mtayajua kweli, nayo kweli itawaweka huru.
Mundagana ya jeri na jeri kika huru.
Umeelewa Bwana Yesu vile alisema?
Uzaelewa vikara Yesu Yesu amba kala jeri ndo ikanoni.
Kweli itawaweka nini? Mimi sijakuja ili mninunulie gari,
Mimi sina kazi yangu za ile Mungu
wala sio hata lazima ninunue gari, lakini Mungu akinipa gari ni sawa.
Si lazima eti nigule gari. Lakini Mungu akinipa gari ni sawa.
Lengo langu kwenu ni kuwafundisha mjue, mjielewe, ili hata wakati nitakapokuwa nimeenda,
Lengo la kwangu kwenu ni kuwafundisha ili mmanye, mjielewe. Hata wakati kala mzakwenda siku mwenda ndaima ugura microphone undafundisha Injili.
siku moja utasimama ushike microphone, utafundisha Injili. Pigia Yesu makofi mazuri.
Mpigire Yesu makofi madzo.
Wapendwa, dawa ya magonjwa yote,
Mahenzo. Muhaso wa makongo gosini.
andika hapo, dawa ya magonjwa yote
Ndikao muhaso wa makongo gosini ni Injili.
ni Injili. Iwe ni kazi, iwe ni ugonjwa, iwe ni upepo, ni pepo, dawa yake ni Injili.
Ikale ni kazi, ikale ni ukongo, ikale ni pepo, muhaso kwako ni Injili.
Bwana Yesu asifiwe.
Aliko Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Aliko Yesu.
Dawa yake ni nini?
Dawa kwako ni nani?
Turudi katika verse yetu,
Fuya katika aya za kwehu.
kitabu cha Wakorintho wa kwanza
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15.
15. Tumeona leo tumecheza na aya mbili, kwa sababu sitaki kuwapeleka mbio, kwa sababu sijakuja hapa kumaliza curriculum.
Zaona lero kuna zaziga na aya mbili. Kwa sababu kafenzi kwa hiri kamalo. Kwa sababu nsizirea kala nigonye.
Nimekuja ili kama mtu ana swali aulize,
Nzirea kwa sababu kala mwenye mbana swali auze.
kama kuna kitu hujaelewa
Kala kuna kitu kuzaelewa uze.
Na hata nikiendelea uwe na swali unapaswa kuinua mkono.
Kala wakala maswali unapaswa kuinua mkono.
Kwa sababu niko hapa ili mjielewe.
Kwa sababu fuhaha Ili mjielewe.
Siko hapa kumaliza curriculum yoyote.
Kafuha kala fagonyere kila kitu chako.
Tutakaa kwa topic ya kuokoka mpaka uelewe.
Uzo kala mbona mara kitu cha kuokoka lazima uelewe.
Haya ni nyingi hata huwezi maliza.
Aya ni nyingi hata kudima kuzimarigeza.
Imagine tumeguza tu hata si kuota, hata hatujafika hata nusu.
Yaani kuzaguta yani ni kulo hata kabla fikira hata nusu.
Na leo ni Jumapili ya ngapi?
Na leo Jumapili ya nyingahi?
Ya tatu.
Ya hahu.
Bwana Yesu asifiwe.
Aliko Yesu.
Na hata hatujafika hata kuota.
Kabla mkufika hata nusu ya.
Tunaangalia kuokoka ni
Tunalola kuokoka ni nini?
Sasa leo tunaangalia tunaokolewa na nini?
Yaani leo tunalola kuokolewa.
Tumeona ni kusikia nini?
Yaani tunaona ni kusikira nini?
Yes.
Nimegundua hii Biblia iko na account tatu. Kama nimeiona vibaya.
Endelea kuuliza swali.
Na hii account ya kwanza, hii ya niseme Agano la Kale. Na hii Agano Jipya. Hii Agano Jipya ni hii ya after Jesus Christ, after death of Jesus Christ na life of Jesus Christ. Hapo waandishi hapo naona ni wenye waliandika hii ya mwisho hii, wale waliookoka ama wale waliokuwa wanatenda dhambi.
Asante. Nitajibu huko katika sawa tu. Hiyo yote iko kwa mafundisho.
Asante. Gosini
Hiyo yote iko kwa mafundisho.
Gago gosini zigonena kwenye mafundisho.
Hii Biblia hata bado hatujaijua, tutajua tu.
Hii Biblia kafadhemanya lakini fundisho.
Na vile ambavyo umesema ni kweli.
Na vile chenye jona na nijeri.
Hii Biblia imegawanywa na mara tatu.
Hii Biblia yagawanywa mara tatu.
Jambo la kwanza, muulizaji kwa wale ambao hawakusikia,
Jambo la kwanza, muuzaji
ameuliza wale ambao waliokuwa kabla ya kufa kwa Yesu, je, waliokolewa?
Aro marokala aro ware mahaha duniani kabla Yesu kaza mkuja.
Kabla hajakufa msalabani.
Kabla bado kaza mkufa msalabani.
Je, waliokolewa?
Je, were mokolwa?
Tutajibu hilo swali.
Tunarijibu hilo swali.
Bwana Yesu asifiwe.
Aliko Yesu.
Wapendwa, Sasa sikiza.
aenza. Si hivyo.
Hiyo kabla Yesu hajakufa. Wakati alikuwa anachagua, yani sema 12
Disciples.
Aliwaambia mnisaidie kusambaza hii Injili.
Hiyo ilikuwa ni kabla hajafa msalabani.
Hajafa msalabani. Na pale nimesikia ile jawabu ulipouliza ilipoijibu ati ni kufa kwa Yesu Kristo. Hilo ni jibu la mwisho ama ni ya katikati kama Yesu amesema?
Ni sawa. Hivyo wapendwa, kwa sababu mambo ni mengi, tutajifundisha.
Vijana, mambo ni mengi, Tunajifundisha.
Injili imeandikwa kwenye Biblia.
Injili Imeandikwa kwenye Biblia.
Haya basi.
Haya vai
Kwa sababu ya swali ambalo limeulizwa,
kwa sababu barisa lilizoulizwa,
ninataka tu nijibu kwa kusema hivi.
Na mala nijibu tu kwa kunena hivi.
Biblia hii imegawa kwa mara tatu.
Biblia yagajwa mara tatu.
Imegawa kwa maagano mawili.
Yagajwa kwa maagano mairi.
Lakini imeandikwa katika maagano katika mara tatu.
Yaani imeandikwa kwa mara tatu.
Katika Agano la Kale, inazungumzia kuhusu kufa kwa Yesu.
katika Agano la Kale Inazungumzia kuhusu kwa Yesu.
Wanabii walitabiri kuhusu Yesu atakayekuja, ambaye ndiye Injili.
Anabii malitabiri kuhusu Yesu ambaye kuja, Ambaye ndiye Injili.
Walikuwa wanahubiri
Wale wanahubiri
incarnate Christ, Yesu ambaye atakayekuja,
Yesu ambaye atakuja Here Mesaya.
kama Mesaya. Kitabu cha Mathayo, cha Yohana, cha Mariko na Luka, inaelezea kuhusu Yesu akifulfill ama akitimiza kile Agano la Kale kilichonenwa katika Agano la Kale na nabii walitabiri kumhusu.
Kitabu cha Mathayo, cha Yohana, cha Mariko na Luka inaelezera kuhusu Yesu yenye akitimiza kiriao cha Agano la Kale kilichonenwa katika Agano la Kale na manabii Matabiri kumuhusu.
Hivyo basi, vitabu vinne cha kitabu cha Mathayo, Marko, Luka na Yohana,
Vivyo basi, vitabu vinne kitabu cha Mathayo, Luka, Marko na Yohana,
huwa tunaziita eyewitness account.
Nyukala funaiya
Vitabu vya wale watu walioona Yesu akifanya vitu duniani.
Vitabu vile zenye ambazo vine vizho ni vitabu zenye ambazo vinanena kuhusu atu maremo na Yesu Masihi.
Ama kwa njia rahisi ni ya washuhuda walioshuhudia yeye na maisha ya Yesu akitimiza agano la kale.
Ama kwa ngira rahisi aro maro shuhudia Mario shuhudia maisha ga Yesu arotimiza agano la kale.
Katika baada ya kufa kwa Yesu, Paulo akaja.
Baada ya kufa Yesu Masihi, Paulo akuja.
Paulo naye ameandika kuhusu kile kilifanyika msalabani kwa ajili ya kanisa.
Paulo naye waandika kuhusu kiria kilichoendeka msalabani kwa ajili ya kanisa.
Umeelewa sasa?
Uzoelewa vikara.
So vitabu hizi za epistles ama barua za Paulo
Kwa hivyo vizi, yani hizi barua za Paulo zinaamba vile wanadamu
zinaelezea vile wanadamu wote walipata wokovu kwa njia ya kufa kwa Yesu msalabani.
wapata wokole kwangira kufa kwa Yesu Masihi msalabani.
Hivyo basi wapendwa, kuokoka ndio swala nyeti katika Biblia mzima.
Vizho bayahenzwa kuokolwa ndilo swala muhimu kwenye Biblia nzima.
Ndio ilianza katika kitabu cha Mwanzo na ndio inamaliza kitabu cha Ufunuo.
Ndio ilianza katika kitabu cha Mwanzo ndio kinamaliza kitabu cha Ufunuo.
Nilipoanza niliwafundisha nikawaambia ya kwamba Nicodemus aliambiwa ni lazima abatizwe kwa maji na kwa Roho.
Nilioanza nafundisha nikiambira kala Nikodemasi wambira ni lazima abatizwe kwa maji na kwa Roho.
Na tukaona maji ni kuzaliwa na Yesu.
Na tukiona maji ni kuzaliwa ni Yesu, zanaelewa.
Unanielewa? Na tukaona maji katika kitabu cha Mwanzo kilikuwa kinamaanisha kuhusu kuja kwa Yesu mara ya pili, mara ya kwanza wakati alipokuwa amezaliwa kama mtoto.
Na tukiona maji katika kitabu cha Mwanzo yaani kinamaanisha kuhusu kuja kwa Yesu Masihi mara ya kwanza. Mara ya kwanza wakati anazaliwa mwana.
Na tukaona kitabu cha Ufunuo kinafunga na maji hayo hayo.
Na tukiona kitabu cha Ufunuo yaani ni maji gago gago ili bayahenzwa swala la kuokoka
Hivyo basi wapendwa, swala la kuokoka ndilo swala nyeti katika Biblia nzima.
ndilo swala nyeti katika Biblia.
Biblia sio kitabu cha kuua waganga.
Biblia si kitabu cha kulaga waganga.
Biblia sio kitabu cha kuua maadui.
Biblia si kitabu cha kulaga maadui.
Biblia sio kitabu cha kukufundisha jinsi ya kuwa tajiri.
Biblia si kitabu cha kufundisha jinsi ya kuwa tajiri.
Biblia sio kitabu ya kukufundisha jinsi ya kufanya ulezi nyumbani.
Biblia si kitabu kufundisha jinsi ya kuendeleza nyumbani.
Biblia sio kitabu ya kujifundisha jinsi ya kupenda mke wako.
Biblia si kitabu ya kujifundisha jinsi ya kuenza mcheo.
Hapana, Biblia inakufundisha kuhusu kuokoka na vile ulivyopata wokovu kwa njia ya Yesu.
Biblia inakufundisha kuhusu kuokoka na vile kupata wokovu kwa na hiyo Yesu ndiye anaitwa Injili.
Na huyo Yesu ndiye anaitwa Injili. Piga Yesu makofi mazuri.
Pigire Yesu makofi madzo.
Sijui kama umeelewa mpaka hapo.
Simaka dzelewa udzelewa udzelewana taho.
Umeelewa mpaka hapo? Tumeelewana mpaka hapo? Tukifika katika kitu kinaitwa the definition of Bible,
Tukifika
tutakapofika kuhusu njia halisi ya Biblia ni nini?
wakati wa kufika katika ngira
Biblia ni nini?
Biblia ni nani?
Hapo ndipo tutakuja kujua Biblia imeandikwa na maagano mangapi.
Hana ndo kuzafumanya. Biblia yandikwa na magano mangapi?
Ili tusipoteze time hapo sana, wacha tuendelee na kuhusu kuokoka, kwa sababu maagano ndio inarudi.
Ili kusingamize tena hapo. Tuchafendera na kuhusu kuokoka. Kwa sababu magano ndo ganayo.
Tukimaliza kuokoka, tutaangalia gifts ambazo tulipokea, alafu tutaingia maagano.
Tukimaliza kuhusu jinsi vyokola kuokoka kunangira kupokera na kulole naanda funda yura.
Na hapo ndio tutaangalia vizuri vile Biblia iliandikwa.
Ro Biblia rijondikwa.
Mpaka hapo I think Moses uko sawa.
Tao nona Moses usawa.
Hivyo basi wapendwa, Injili,
Vizho baya henza. Injili.
wale waliokuwa wanaishi katika wakati wa Yesu
Aria yare maneshi wakati wa Yesu Masihi.
hawakuhubiriwa Injili.
Kama uberire Injili.
Umeelewa?
Uzaelewa?
Wale waliokuwa katika kitabu cha Marko,
Ara marokala katika kitabu cha Marko, kitabu cha Mathayo,
kitabu cha Mathayo, kitabu cha Yohana na kitabu cha Luka, hao hawakuhubiriwa Injili.
kitabu cha Yohana na Luka. Au kama berire Injili.
Walihubiriwa habari ya Kingdom of Heaven.
Mahubiriwa habari ya kingdom ya heaven.
Umeelewa? Yesu anawaambia ufalme, the kingdom of heaven is at hand.
Uzaelewa vikara Yesu anaambira. Yani kingdom ya
Ya mbinguni iko katika mkononi.
Mlunguni yani kwenye mikono.
Walikuwa wanahubiriwa kuhusu the kingdom of heaven.
Yani wale maneno kuhusu Kingdom yembo heaven.
Na hiyo kingdom of heaven
Na vivyo yo kingdom ya heaven ndio inapatikana msalabani.
ndiyo ile ilipatikana pale msalabani. Tutakuja kujifundisha hiyo.
Tunakuza kuzifundisha rero.
Hivyo basi, Yesu alipofufuka, injili ndio ilianza kuhubiriwa.
Vivyo bai Yesu alipofufuka, Injili ndio ilianza kuhubiriwa.
Hebu tusikie Paulo anasema injili ni nini?
Hebu ndafusikire Paulo anamba injili ni noni?
Mstari wa 3.
Mstari ni wa kwa ukala
Kwa maana naliwatolea ninyi mwanzo yale niliyopokea mimi mwenyewe,
na namba zira nyimbo na hakara mimi mwenye yako kala
ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu.
Yesu Masihi wafa kwa ajili ya kweho.
Yesu alifanya nini?
Wafa kwa ajili ya kweho.
Ni hiyo ndio alikuwa anafundisha kuhusu injili.
Iyo ndio wala na fundisha kuhusu Injili.
Sasa Paulo anaelezea aliposema injili, injili ni nini?
Kwa hivyo Paulo anaelezea kuhusu Injili, Injili ni nini?
Anawaambia niliwafundisha nyinyi hapo mwanzo
Anaambia kala nafundisha nini kuhusu hao mwanzo gari rigohokera mimi mwenye yakala Kristo wafa kwa ajili ya dhambi za kwehu
yale niliyopokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko,
kama gambo yo maandiko, na kukala wazikwa, na kukala wafufuka siku ya ha
na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko.
eganenajo maandiko.
Wapendwa, injili ni habari njema.
Ahenzwa, Injili ni habari mbizo, habari mbizo ya kukala Yesu wafa kwa ajili ya dhambi, wafa kwa ajili ya dhambi za kwako, wazikwa kwa ajili ya dhambi za kwako, na vivi wafufuka hari mshindi.
Habari njema ya kwamba Yesu amekufa kwa ajili ya dhambi. Amekufa kwa ajili ya dhambi zako, akazikwa kwa ajili ya dhambi zako, na sasa amefufuka kama mshindi. Hiyo ndio injili.
Hiyo ndio ni Injili, habari mbizo.
Good news. Injili inamaanisha habari bizo, good news, ya kwamba mtu kama Josefu hatafia dhambi zake msalabani.
Injili inamaanisha habari mbizo, habari mbizo ya kukala mtu were Yosefu kandafira dhambi za kwako msalabani, mtu were Moses kandafira dhambi za kwako msalabani, mtu were Dani kandafira dhambi za mwenye msalabani.
Mtu kama Moses hata kufia dhambi zake msalabani. Mtu kama Dan hata kufia dhambi zake msalabani. Habari njema ni hii: Yesu ametundikwa msalabani,
Habari njema ni Yesu waparo msalabani, yani wani paro msalabani
ametundikwa msalabani ili yeyote anayemwamini Kristo ambaye ndiye Injili hatakufa, hatapotea, bali atakuwa na uzima wa milele.
ili yale mwana mwamini Yesu Masihi ambaye ndio roho Injili kandafa kandangamika bali andakala na uzima wa milele.
Umeelewa injili ni nini?
Uzaelewa Injili no?
Hiyo ndiyo injili.
Hiyo ndio Injili.
Na wacha nikwambie, wakati Paulo na Petero walihubiri kufufuka kwa Yesu,
Ngoja kwa mbele. Wakati Paulo na Petero mahubiri kuhusu kufuka kwa Yesu Masihi, maona moho mapigwa
waliona moto, walipigwa. Hawakupigwa na watu wengine, watu wa dini.
mapigwa na watu wengine, watu wa dini, watu wa dini mausamalo.
Watu wa dini waliwakibisha. Paulo ndiye huyu amewekwa kwa uteo, inaitwaje ile uteo?
Paulo awekwa kwenye lungo,
Ile mnaweka nguo, amewekwa hapo ndani ya fichwe ili apotee.
yaani wawekwa kwenye kile kitunga ili aikwe ndani ili angamike.
Yesu aliuawa na watu wa dini waliokuwa wanafikiria kwamba wanamtetea Mungu.
Lakini Yesu ni watu wa dini, hadi kwa sababu wale wanafikiria kwamba anamuera Yesu Mungu.
Watu wote waliokuwa wanahubiri injili ya Yesu ya kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu, ya kwamba Yesu hayuko tena kaburini,
Watu wasini wanahubiri injili ya Yesu ya kufa, kuzika, kufufuka kwa Yesu, yakala Yesu kamo kaeri kaburini,
Yesu hayuko tena kaburini, Yesu amefufuka, amefufuka.
Yesu kamo kaeri kaburini, Yesu atafufuka, afufuka Yesu anaishi, kaeri kaburini, Yesu atafufuka, wakati atafufuka akuwera uponyaji.
Yesu anaishi, hayuko tena kaburini. Yesu amefufuka. Kwa wakati amefufuka, amekuletea uponyaji. Pigia Yesu makofi mazuri.
Mpigire Yesu makofi madzo.
Injili ni kuhusu kufufuka kwa Yesu.
Injili ni kuhusu kufufuka kwa Yesu.
Kuna watu wanasema Yesu hakufufuka.
Kuna watu wanji mana mpaka Yesu kafufukire.
Watu wengi hata Warumi walikuja wakaweka alama kwa kaburi ya Yesu,
Hata ngine Warumi wakwendeka alama kwenye kaburi ya Yesu, makimboza hongo kwa askari ili masembe kala Yesu wafufuka.
wakatoa hongo kwa askari ili waseme Yesu alifufuka. Umeona injili ya kufufuka vile ilipigwa mawe, ilipigwa mawe, ilipingwa na watu.
Uzaona injili ya kufufuka virerisho yapigwa mawe, yapigwa ni atu.
Unataka kuelewa?
Namala kuelewa.
Kufufuka kwa Yesu kumeleta mabadiliko sana.
Kufufuka kwa Yesu Kwareha magaluko manji sana.
Na unapofundishwa kuhusu injili hii ya Yesu,
Na vizho ufundishwa kuhusu injili ya Yesu,
kufufuka kwake, hauwezi kubaki vile ulivyokuwa.
kufufuka kwa kwakwe Kudima kubaki vile ulivyokuwa.
Hata kama ulikuja kanisani ukiwa mbea,
hata ero za kanisani ukala ero mumbea, Umbea unafika mwisho.
umbea unafika mwisho. Kama ulikuja ukiwa mganga au mchawi, uchawi unafika mwisho.
wala wakuja kala ero muganga muchai, Unafika mwisho.
Kama ulikuja ukifikiria kuhusu kufanya mambo mengine, nia yako inabadilishwa.
wala wakuja ukifikiria kuenda mambo mengine, Nia yako inabadilishwa.
Injili tulisema ina nguvu.
kwa sababu injili Kwamba kale na nguvu.
Bwana Yesu asifiwe.
Aliko Yesu.
Sema mimi.
Amba mimi.
Sema kwa sauti kubwa. Sema mimi.
Amba mimi.
Ile chakula ambayo umekula hii wiki mzima. Sema mimi.
Amba mimi.
Nimeokolewa.
Nzeokolwa.
Kwa njia ya injili.
Kwa ngira ya injili.
Sasa injili mmeelewa ni nini?
Vikira mzele wa injili ni nini?
Injili ni nini?
Injili ni nini?
Tuende pamoja, injili ni nini?
Tuende injili ni ni kuhusu kuzikwa kufufuka kwa Yesu.
kuhusu kufa, na Umeelewa sasa?
Uzelewa vikara.
Biblia ile inasema hivyo ni verse gani?
Biblia mbona najo ni kitabu Wakorintho wa kwanza 15.
Wakorintho wa kwanza 15. Mstari wa kwanza mpaka 4.
Mstari wa kwanza hata 4.
Wapendwa, Statement ambayo nataka kusema
Ahenzo. yani kiki tuna malani nene
inaweza ikusheki kidogo kwa mawazo,
inadimakala indakutukusa kidogo kwenye mawazo kwako,
lakini itakuwa ni mzuri kwa ajili ya manufaa ya mawazo.
Lakini indakala ni mbizo sana kwa ajili ya manufaa kwako.
Sikiza mpendwa, hakuna mtu ataenda kwa moto wa milele kwa ajili ya dhambi zake.
Sikiza mhenzo, kakuna mtu ande kwenda kwenye moto wa milele Kwa ajili ya dhambi za kwake.
Hakuna mtu ataenda kwa moto wa milele kwa ajili ya kuwa mwizi.
kakuna mtu anda kwenda kwenye moto wa milele Kwa sababu ya kuwa mwizi.
Hakuna mtu ataenda kwa moto wa milele kwa sababu ya kuwa msherati.
kakuna mtu anda kwenda kwenye moto wa milele Kwa sababu ni msherati.
Hakuna mtu ataenda kwa moto wa milele kwa sababu amekuwa mkora.
kakuna mtu ataenda kwenye moto wa milele Ati atakala mkora.
Watu wataenda kwa moto wa milele kwa sababu kukataa zawadi ya Yesu ya msamaha wa dhambi zao.
Atu manda kwenda kwenye moto wa milele ya ya kukala zawadi ya Yesu Ya msamaha wa dhambi za kwao.
Umenielewa?
Zakuelewa.
Umenielewa mpaka hapo?
Zakuelewa mpaka.
Bwana Yesu asifiwe.
Aliko Yesu.
Yesu alikufia washerati, akakufia wezi, akakufia waganga, akakufia milevi, akakufia watu wa aina yote mbaya,
Yesu alikufia akifirira akifirira waganga, akifirira revi, akifirira watu osini na mbaya, ili
ili wanapomwamini wasamehewe dhambi, wapokee msamaha wa dhambi zao.
mazao Wapokee msamaha wa dhambi za kwao.
Na si kuna wengine hapa walikuwa wezi?
Si hata nangi nani urene hivi?
Na si kuna mtu alikuwa mwizi?
Ni si hata kuna mtu alikuwa ni mwizi.
Si Ng'ang'a alikuwa mwizi?
Ng'ang'a alikuwa mwizi.
Si mbona muita Apostle Ng'ang'a?
Apostle Ng'ang'a.
Si alikuwa mwizi?
Alikuwa mwizi.
Ataenda mbinguni, ataenda kwa motoni kwa sababu alikuwa mwizi.
Anda kwenda motoni kwa sababu kala ora ni
Nini itafanya aende motoni?
Ni nani chomba kitamwenda
kama hatahubiria watu kuhusu hii injili?
Kala kanda hubiri watu kuhusu Hiyo ndio muhenda do mohoni.
hiyo itafanya aende motoni. Umenielewa sasa?
Uzanelewa vikara.
Hebu sikia.
Hebu sikia.
Yesu hakukufia watakatifu.
Yesu kafarira takatifu.
Alikufia wenye dhambi.
Wafira wenye dhambi.
Ndio maana yake tunapoingia outreach, mikutano ya nyumba kwa nyumba,
ndio maana kala funangira yaani mikutano ya mji kwa mji,
tunatafuta wale wanakunywa magweni,
tunatafuta romba maneno mangweni,
wale wanakunywa hizi pombe,
ara yomba maneno uchi wa mainzi, yaani kuhubiri injili
wahubirie injili, ili injili wabadilishe, wapokee msamaha ulio katika ndani ya injili.
ili injili wabadilishe, wapokee msamaha Hapo ndani ya injili.
Pointi ya tano,
yani ni nyingine ya tano, namba Yesu wasamehe watu wote Katika injili.
inasema Yesu amesamehea watu wote katika injili. Mchungaji, hata mganga, amesamehewa.
Mtumishi, hata mganga Azasamehewa.
Hebu tuangalie Biblia inasemaje.
Hebu tuangalie Biblia inasemaje.
Niko na aya mbili alafu nimalize nikuruhusu uende nyumbani.
na aya mbili, Alafu marigiza afu nikuruhusu uende mzini.
Ili nikubakishe mahali pa kusikiza Jumapili.
Ili bakisha watu wa kusikiza Jumapili.
Bwana Yesu asifiwe.
Aliko Yesu.
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza.
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, sorry, 5 mstari,
Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa hiri 5 mstari
tuko pamoja, wa 14.
wa 14.
Hebu tusikie.
Hebu tusikire.
Sio mimi nimesema.
Si mimi nziyamba.
Mimi huwa napenda Biblia iseme,
Mimi kwa naanza Biblia nene.
ili ukiulizwa huyo mchungaji alisema hivyo, alisoma wapi?
Ili ukiuzwa
Kwa Biblia.
mtumishi wana vijo wema yenye Biblia.
Hii Biblia lazima ujue.
Hii Biblia lazima imani.
Aya zingi mimi niko nazo hapa, nimebeba kwa mawazo.
Aya nyinji arizo nazo nyinji azibeba kwenye.
Pia wewe unapaswa ubebe, ikae kwa mawazo.
Pia wewe napaswa bebe. Ikale kwenye akili za kwako.
Haleluya.
Amina.
Wakorintho wa pili 5 tuanzie 13.
Wakorintho wa hiri 5 kuanzia mstari wa 13.
Na usikize kwa makini.
Na usikize kwa makini.
Sio mimi ninasema, ni maandiko.
Si mimi ninenaye, ni maandiko.
Maana ikiwa tumerukwa na akili zetu,
Kwa maana ikala palurukwa ni akili za kwehu ni kwa
ni kwa ajili ya Mungu.
ajili ya Mulungu.
Au ikiwa tunazo akili zetu timamu,
Au kala funa akili za kwehu timamu ni kwa ajili ya kwenu.
ni kwa ajili yenu. Labda kuna mtu anapita hapa anaona hawa watu wako kwa hema ni watu ambao hawana akili mzuri,
Labda ana mtu ana kiraha anaona watu wa Maria kana yorema kama na akili mbizo, kama na akili mbizo kabisa, madharu ni akili.
hawa hawana akili timamu, hawa wamerukwa na akili. Maandiko inasema kama mnatuona tumerukwa na akili, ni kwa ajili ya Mungu.
Maandiko ganamba kala mnafona zarukwa ni akili ni kwa ajili ya Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Aliko Yesu huyu Mulungu
Huyu Mungu aliyetupa zawadi ya utakatifu, ya wokovu, ndiye amefanya turukwe na akili.
arafupa zawadi ya utakatifu ya wokovu kwenda kuenda furukweni akili uzafuelewa nakala
Umeelewa? Na kama utatuangalia ukiwa nyumbani ama unapopita uone tuko na akili timamu, basi ni kwa ajili yako tumekuja.
undafulela lolo ama uzaona kirakira ufone kwamba kafuna akili timamu ni kwa ajili ya kwako funaza.
Na si Biblia imesema hivyo?
Na Biblia sizamba vizho, si mimi nilizamba.
Sio mimi nimesema. Hebu sikia, usifanye moyo wako kuwa mgumu, maana upendo wa Kristo watubidiisha.
Hebu sikiza, usiende moyo kwako kala mkomu, kwa sababu uhinzi wa Yesu Masihi maakakala uzahukumiwa vivi ya kukala mwenga
Maana tumehukumu hivi ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi walikufa wote.
wafa kwa ajili ya usini daima fa usini.
Biblia yako ya Kiingereza inasemaje? Hebu mpe Moses asome.
Biblia kwako ya Kizungu inambadze?
Hebu mpatie Moses asome.
Hebu mpe Moses ashome.
Au tuone kama Biblia yake inasema vile hii yangu inasema.
Viloleka Biblia kwako inanena viriahu namba mstari ni wa 14.
Mstari wa 14.
14. We are
Wakorintho wa pili.
Wakorintho wa pili, 2 Corinthians chapter 14, maybe verse 14.
Yeah. 5 verse 14.
Are we really in sin? It is for God's sake. Or are we sin? Then it is for your sake. We are ruled by the love of Christ.
We are ruled by the love of Christ.
Now that we are recognized that one man died for everyone.
That one man died for
Everyone.
how many?
Everyone.
A thief? Is it part of everyone?
It's part of everyone.
Eh? Mwizi ni part ya everyone. Mbona hamuongei?
What was?
Ai, mbona hamuongei?
Mbona kamunena?
Eh? He died for Kill everyone.
Everyone. Which means
Goja. Who is everyone?
mimi.
Eh? Mwizi,
Pia.
Pia kila mtu.
Mganga,
Pia naye.
mukahaba,
Amimo ndani pia.
mugoka base,
Yuko pia.
munazi base.
Aho pia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaelewa? He died for
kila mtu.
Si nimewaambia hakuna mtu anapaswa kusema mimi nitaenda kwa ajili mimi nitaenda kwa moto kwa ajili ya kwamba nitabeba hii dhambi zangu kumpaka kwa moto.
Uzaone
He died for
Everyone.
kwa kila mtu.
Aha, maliza.
Which means that all share in his death.
Which means that All share Wote wamejumuishwa
Osi yani majumulishwa katika kwenye kifo cha kwakwe.
katika kifo chake. Ah, okay.
Aenzwa
He died for all, so that
He died for, goja. Yeah? He died for how many?
for all
all sote
How many is all?
sote
Eh?
hosini kamare.
Sio wale wameokoka peke yake? Hapana, hiyo Biblia, he died for Christians.
No, hapana.
Eh? Hiyo aya inasema he died for Christians. He died for how many?
Oh, si kamare.
Hata kama uko kwa nyumba
Hata kama ndani ya nyumba ujazoka kwenda kanisani kwa sababu atikala wasengenywa
na ulichoka kwenda kanisani kwa sababu ulisengenywa ama ulifanyiwa ukorofi kanisani, he died for all.
ama ende wakorofi kanisani. Mulungu wafa kwa nyusini, yaani Mulungu wafa kwa ajili ya nyusini.
Alikufa kwa ajili ya kila mtu. Tumekuletea habari njema.
Alafu tarera habari mbidzo.
Wakati Yesu alikufa na akafufuka, alikufa kwa ajili ya wote.
Wakati Yesu alihofa na akifufuka, wafa kwa ajili ya usini.
Uwe mganga, uwe mwizi, uwe mchokozi, mvuta bangi, mkola, mwizi, hiyo majina umepewa na watu, hiyo sio majina yako.
Ukale muganga, ukale mwivi, ukale mchokozi, mvua bangi, mukora, mwivi. Gago mazina wapo ni watu gago si mazinago ntoka pambure zinaro nini wivi si zinaro, muganga si zinaro, ukahaba si zinaro, msengenyaji si zinaro.
Njoo tukueleze jina lako ni gani. Mwizi si jina lako, mganga sio jina lako, kahaba sio jina lako, msengenyaji sio jina lako. Uko na jina.
Una zinaro uzaokoka wapewa zinaro.
Unapookoka unapewa jina mpya. Pigie Yesu makofi mazuri. Ah, asante Yesu. Kumbe he died for all.
Kumbe iya kufa kwa kila mwenga.
Eh? Okay.
so that
Ili
those who live
wale wanaoishi
Arembo manaishi
should no longer live for themselves,
hawataishi kwa ajili ya wao wenyewe,
kama ndaishi kwa ajili yao wenye,
but only for him
lakini wataishi kwa ajili ya Kristo,
lakini mandaishi kwa ajili ya Kristo.
who died
yule aliyekufa
Iyo hariyefa
and was raised
na alikufufuka
na wafufuka
to life
katika upya wa uzima
katika usha uzima
for their sake.
kwa ajili yao.
kwa ajili ya kwao.
Ah, hiyo ndiyo habari njema, hiyo ndiyo Injili.
Hiyo ndio habari ndizo, hiyo ndio Injili, hiyo ndio Injili.
He was buried. Aliweza kuzikwa, akaweza kufufuka kwa ajili yao, kwa ajili yako mpendwa.
Yaani wadima kuzika, yaani afa kifufuka kwa ajili ya kwao, kwa ajili ya kwako mwe.
Oh, usiende motoni kwa ajili ya kukataa Yesu.
Wewe usiende maoni kwa sababu kumkala Yesu wafa kwa ajili ya kwako, wafa kwa sababu ili uokolewe, utume kwa sababu yako utume kuitwa mwana.
Yesu alikufa kwa ajili yako, akakufa ili uweze kuokolewa, uweze kuhesabiwa haki, uweze kuitwa mwana. Ni kifo cha Yesu, hiyo ndiyo Injili ambayo inaokoa hata mganga, hata mwizi, hata mkorofi, ina nguvu ya kumwokoa.
Kwa kifo cha Yesu. Hiyo ndio Injili ambayo inaokoa hata mganga, hata mwivi, hata mkorofi. Ina nguvu ya kumuokola.
Bwana Yesu asifiwe.
Aliko Yesu.
Je, ni mimi nimesema mambo haya?
Je, ni mimi ndivyo mambo gano?
Hebu maliza.
Hebu marigizira.
No longer, then, do we judge anyone by human standard, even if at one time we judge Christ according to human standard.
Aha. Okay. Aha. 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 Standard. Aha.
We no longer do so.
Aha. We no longer do so.
Anyone who is joined
Eh? Who is joined?
to Christ,
Goja, imesema how many?
anyone
Can you be anyone?
Yes.
who is joined,
Wewe unaweza mtu yeyote, tafsiri, mtu yeyote
Mtu yeyote
who is joined,
ambaye amejumuishwa ndani ya Kristo
ambaye anajumulishwa ndani ya Yesu Masihi
new being.
amekuwa kiumbe kipya.
wakala kiumbe kisha.
Umeona vile mtu huwa anaokoka?
Uzaona vile mtu kala naokoka
Si ni tamu hiyo?
si ni mbidzo hiyo natsama.
Emaliza.
Hebu marigizira.
The old is gone,
The old is gone.
the new has come.
Mambo ya kale yamepita na mapya yamefika.
Mambo kapindi gakira na masha gazafika.
All this is done by God.
Aha. All this is done by God. Unaweza kuketi chini.
Pigie makofi mazuri.
Hebu mpigireni makofi maji.
Ukiangalia aya hiyo utaona vile Mungu alijumuisha kila mtu
Ukilola hiyo kurako unaona jema Mulungu wamjumulisha kila mwenga
katika kifo chake msalabani.
katika kwenye kifo cha kwa msalaba.
Kristo mwili wake ulipoangikwa,
Yesu amura kwa ruha ipa,
uliangikwa kwa ajili ya kila mtu.
yani wahangiwa kwa ajili ya kila mwenga.
Na habari njema inayotoka katika hiyo kifo
Na habari njema ambayo inambola katika kichwa chako ukala kwamba kala huwa wakubalika.
ni ya kwamba wewe umekubalika. Labda umesikia watu wamekutenga, labda umesikia watu wamekukataa.
Labda unafikira kala tuma kutenga, labda unafikira kala tuma kukaa.
Yesu alikataliwa ili wewe ukubalike.
Yesu akahalwa ili wewe ukubalike.
Yesu alilaaniwa katika msalabani ili wewe uitwe baraka.
Yesu alaniwa katika msalabani ili alipe baraka.
Yesu alibeba dhambi ili wewe ubebe utakatifu.
Yesu abeba dhambi ili ubebe utakatifu.
Wapendwa, si ni zawadi iliyo kuu?
Ahenzwa sini zawadi yorubomu
Bwana Yesu asifiwe.
alipe Yesu.
Umeelewa injili ni nini?
Uzaelewa injili noni?
Umeelewa nguvu iliyo ndani ya injili?
Uzaelewa nguvu ndani ya injili.
Bwana Yesu asifiwe.
Alipe Yesu.
Aya yangu ya mwisho,
Aya ya kwehu ya mwisho,
kitabu cha Wakorintho
kitabu cha Wakorintho wa hiri 12 mstari wa 13.
wa pili 12 mstari wa 13. Kitabu cha Wakorintho wa pili 12 mstari wa 13.
Kitabu cha Wakorintho wa hiri 12 ni mstari wa 13.
Ukiangalia vizuri katika mafundisho yangu,
Ukilola toto sana katika mafundisho ya kwangu,
kila Jumapili huwa linakuongezea aya moja juu.
kila Jumapili nilikuwa nakuongezera aya mwenga kule.
Tulianza na 2, leo tumefika aya 6.
Fanza na 2 rero kujafika aya 6.
Leo tumesoma aya 6.
Rero kujasoma aya 6.
Kwa sababu ninataka uwe na references
Sasa buna malokale na
unapofundisha, uwe na aya kadha wa kadha,
yani ukale na aya kadha wa kadha ili unafundisha ukale una aya za kufundisha.
ili unapofundisha unakuwa na aya za kufundisha. Bwana Yesu asifiwe.
Andiko Yesu.
Wakorintho wa pili 12 mstari wa 13.
Wakorintho wa hiri 12 mstari wa 15.
Hii aya itakusaidia sana.
Hii aya nenda kusaidia sana.
Wakorintho wa kwanza
Wakorintho wa kwanza 12:13.
12:13. Wakorintho wa kwanza, si wa pili, wa kwanza 12:13.
Wakorintho wa kwanza 2.
Hivyo basi sikiza, wacha tuanze 12.
Vivyo basi sikiza. Ndicho kwanza 12.
Maana kama vile ni mwili ni mmoja,
Maana kwa maana vilokala mwili mwenga
nao una viungo wengi,
nao na vilungo vinji
na viungo vyote vya mwili ule
na vilungo vyose vya mwili navyo ni vinji, ni mwili mwenga.
navyo ni vingi, ni mwili mmoja. Vivyo hivyo na Kristo.
Ndo vivyo vivyo na Kristo.
13. Kwa maana katika Roho mmoja sisi zote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi zote tumenyeshwa Roho mmoja, tumebatizwa na Roho mmoja katika Kristo, sio katika maji.
13. Kwa maana katika roho mwenga sisi wote twabatizwa tukala mwili mwenga, ya ukala fa Yahudi ati ukala fa Yunani ukala fa hu ama kala fa huru, na hosi zenye roho mwenga tukabatizwa ni roho mwenga katika Yesu Masihi, si katika maji.
Ukikumbuka mahali tulianza, tuliangalia maana ya kubatizwa na maji na Roho.
Ukikumbuka hatu kuzianza kala manya kubatizwa ni maji na roho.
Ninapomaliza na aya hii, nataka kukupatia changamoto, uende ukasome aya ambazo tumejifundisha nazo
Nijawamarigizani aya hii na mala nikupe changamoto umili ukashome aya zenye ambazo zilifundishwa nazo kwa wiki nzima, sikele siku heri atwa dini.
kwa wiki mzima. Usikae tu kama watu wa dini. Watu wa dini hupiga fumbi Biblia siku ya Jumapili, ndio wanapanguza fumbi waende kanisani.
Atwa dini ni kupiga fumbi siku ya Jumapili, ndio maana hangu savumbi mende kanisani.
Usiwe watu kama watu wa dini.
Usikaleza atwa dini, uwe ni malokale mwana wa Yesu.
Wewe nataka uwe mtoto wa Yesu. Hili ni kanisa bila dini.
Rini kanisa bila dini.
Sisi tunasoma Biblia kila siku.
Sisi tunasoma Biblia kila siku,
Kila siku ni wakati wa kanisa.
kila siku ni wakati wa kanisa.
Si tungojee siku ya Jumapili eti ndio tunakuja hapa.
Singojere siku ya Jumapili ati ndo tunazaa naambira dini yafundisha watu kumboza roho siku ya Jumapili
Niliwaambia dini ilifundisha watu kutoa rock siku ya Jumapili. Kutoa rock ile kama vile watu wanasema natoa rock.
kumboza yani rolok
Mtu amekunywa usiku pombe,
za vile mtu azamia usiku ya Nazare ya gonyama zacha anaamba nende nikavuguloloke vikara dini
alafu asubuhi anarauka kutoa rock. Sasa dini watu huwa wanafanya vile wanataka katikati ya wiki.
yekala tunkala mana henda vijo kakaiza wiki kala kamba nivi manaya kala nyaganga Waganga kala ni asherati menda usherati.
Kama ni wezi wanaiba, kama ni waganga wanaganga, Kama ni washerati wanafanya usherati. Siku ya Jumapili ndio wanakuja kuomba.
Siku ya Jumapili ndo maana za mavuno.
Baba, tumekuja mbele zako.
Baba fuzirembere kwako.
Sisi ni wenye dhambi, tunaomba utusamehe.
Sisi ni dhambi tunakusamehe.
Sisi ni kama wadudu, hatujielewi, ili wasamehewe.
Sisi ni radudu. Kafuzielewa ile asamehewe.
Tusiwe hivyo.
Sikale vivyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Aliko Yesu.
Sisi ni watoto wa Mungu, tunatawala ndani ya Yesu.
Sisi mfano wa Mulungu. Unatawala ndani ya Yesu.
Sisi ni watakatifu wa Mungu.
Sisi watakatifu wa Mulungu.
Tutakuja kuangalia ni nini tuliopewa.
Kwenda kuzafulela nini furichopewa.
Ndio nitakuwa na deal na kitu kinaitwa identity.
Ndonda kala na shughulika na kitu chenye ambacho yani uwe uhani ndani ya Yesu Masihi.
Yaani wewe ni nani ndani ya Kristo. Aya imesema ninapomaliza ya kwamba tulinyweshwa Roho mmoja, tukabatizwa na ubatizo mmoja wa Kristo wa Roho wake.
Aya namba nzao marigiza ya kukala fane roho mwenga ukibatizwa ubatizo mwenga wa Yesu Masihi ahenzwa uwe uzaokoka una roho.
Wapendwa, wewe unapookoka uko na Roho. Sijui kama mshawahi sikia
Sima yakala zawahi kusikira watu makiamba eti wakati
watu wakisema eti wakati umeokoka unahitaji tena ukuje ujazwe na Roho.
uzaokoka unahitaji kairi kala ujazwe roho.
Nani alishawahi sikia kitu kama hiyo?
Ni hanara sikira kitu zacho.
Ni nani alishawahi sikia kitu kama hiyo?
Ni hanara sikira kitu za kicho.
Nani alishawahi sikia kitu kama hiyo?
Ni hanara sikira kitu za kicho.
Nani alishawahi sikia kitu kama hiyo?
Ni hanara sikira kitu zacho.
Nani alishawahi sikia kitu kama hiyo?
Ni hanara sikira kitu zacho.
Wapendwa, nani alishawahi sikia kitu kama hiyo?
Ni hanara sikira kitu za kicho.
Haleluya. Kila mtu aniangalie.
Aliko Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Kila mwenga fulole.
Nani alishawahi sikia kitu kama hiyo?
Ni hanara sikira kitu zacho.
Mtu anasema ameokoka lakini hajajazwa na Roho.
Mtu anamba wokoka lakini kazazazwa ni roho.
Wewe utakuwa umeokokaje na haujajazwa na Roho?
Uwe ndakala wokokaje na bado kuzazazwa ni roho.
Nani ashawahi sikia kitu kama hiyo?
Ni hanara wahi kusikira kitu zacho.
Maandiko imesema kitabu cha Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 13, tulinyweshwa Roho yule mmoja, tukabatizwa kwa Roho yule mmoja.
Maandiko ganamba kitabu cha Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa 13. Faneswa roho ya mwenga ukibatizwa kwa roho ya mwenga.
Unaweza kunyweshwa ndani ya Roho na wewe hauna Roho?
Unadima kuneswa ndani ya roho kala kuna roho.
Tuzungumze wapendwa.
Hebu ndio funena henzo.
Bwana Moses, tunaweza kunyeshwa Roho na hatuna Roho?
Moses. Unadima kuneswa roho na kala kuna roho.
Tunaweza kuzaliwa na Roho na tuwe hatuna Roho?
Unadima kuzaliwa na roho kala kuna roho.
Watu wanaongea bila kusoma maandiko.
Atu mananena bila kulola maandiko.
Na sitaki uwe hivyo.
Na senzo kala vision na maisha Biblia.
Nataka usome Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Aliko Yesu.
Mtu yeyote anayeitwa Mkristo anapaswa kuwa msomaji wa Biblia.
Mtu yeyote anaitwa Mkristo anapaswa kala msomaji wa Biblia, si msikizaji tu wake, bali akaleta msomaji.
Sio msikizaji tu, bali pia msomaji. Biblia yako inasemaje kwa Kiingereza?
Biblia kwako kwa Kizungu inambaze ili fumarigize.
Ili tumalize.
1 Corinthians
Wakorintho wa kwanza.
12 verse 13.
Wakorintho wa kwanza 12:13.
Wakorintho wa kwanza 12:13.
Heading, one body with many parts.
Tuko mwili mmoja lakini na sehemu nyingi nyingi, sehemu.
Fumuri mwenga lakini na sehemu nyingi nyingi.
Christian is like a single body
Ukristo ni kama mwili mmoja
Ukristo ni heri baba ni mwili mwenga
which has many parts,
ambao uko na viungo vingi,
ambao una vilungo vingi,
still one body,
lakini ni ule mwili mmoja.
lakini ni ule mwili mwenga.
even though it is made up of different.
Lakini hata kama imewekwa na viungo tofauti tofauti.
Lakini atakala wekwa na mwenga na vilungo tofauti tofauti tofauti.
Mstari wa 13,
Mstari wa 13.
In the same way,
katika njia hiyo hiyo.
Katika ngira hiyo hiyo.
Yeah?
all of us, all of us,
How many? Mimi napenda Kiingereza. How many?
all of us, yeah.
Are you part of all?
Yes.
All hapo context yake ni wale ambao wako ndani ya kanisa. Sawa sawa? Umeokoka sasa, uko ndani ya nini? Kama vile kanisa ni kama mwili mmoja ambao wa Kristo na uko na viungo vingi.
Ndani ya kanisa. Karibu vile kanisa kala ni mwili mwenga na Kristo. Na vilungo vingi.
Hiyo ndio inaitwa context, yani inaitwa maudhui ama muktadha wa maandiko.
Hiyo ndio inaitwa maudhui yaani mkutano wa maandiko.
Inasema kama vile kanisa ni kama vile mwili una viungo vingi.
Inamba za vile kanisa lakini nire ni mire na vilungo vingi.
Sasa watu wote walioko ndani ya mwili wa Yesu ambao ndio kanisa, maandiko inasema wote,
Yaani tosini mama ndani ya mwili wa Kristo ambao ndio ni kanisa. Maandiko ganamba osi.
Whether,
wote,
Osi
let me all of us,
all, all of us, wote
wa osi
whether Jewish
Wewe uwe Myunani
Ukale Muyunani
or Gentile,
au Myahudi
ama Muyahudi
whether slaves
ama mtumwa
ama muhumwa
or free,
au mtu ambaye uko huru,
have been baptized
ama mtu mwenye uhuru,
tumebatizwa.
in the one body.
fuzabatizwa
Ngoja, in water.
kwenye maji.
Tumebatizwa wapi?
In sea water.
Eh?
Haijasema water.
Oh.
Maji aliko Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. We are baptized where?
No.
In where? 13.
13.
Aha.
Fuzabatizwa ndani ya mwili mwenga, si maji.
Tumebatizwa ndani ya mwili mmoja, si maji. Lakini watu wengi hufikiria, wakisikia kubatizwa wanafikiria ni maji.
Atu anji kama afikira mafikira kubatizwa manana ni maji.
Aha. Aha.
We have been baptized
Tumebatizwa
Kuzabatizwa
into the one body
into the one body, ndani ya mwili mmoja,
yaani ndani ya mwili mwenga,
by the same Spirit,
na roho yule yule,
yaani na roho yao yao
and we have all been given the one Spirit.
na wote tumepewa roho yule yule
na osi tapo roho yao yao
mmoja.
14.
Fikisha tu hapo.
Haya.
Bwana Yesu asifiwe.
aliko Yesu.
Wapendwa, tunapokuja kanisani, mchungaji ana roho, wewe una roho.
Aenza ujakuza kanisani, mtumishi ana roho, uwe na roho.
Si mchungaji eti yeye ndiye roho ako na roho kuwaliko.
Si mtumishi atinde mwana roho kwa ariko.
Kile kimefanya mchungaji awe mchungaji
Kile chamacho kinaambia ni mchungaji nakale mchungaji.
ni ile kitu kinaitwa ufunuo wa Biblia.
Nikiria kitu chamacho kinaitwa ufunuo wa Biblia.
Na ule ufunuo sitaki kukaa nao, nataka na nyinyi muujue ili tufanane.
Norio ufunuo kanza kukala nao. Anamalana sisi na sifumanya. Ili kufanane.
Umeelewa?
Zaelewa.
Hii sio ile kanisa tunasema
Hii sio kanisa kala kunamba.
don't touch the anointed.
Eti kuna kuguta mafuha.
We are all anointed. Sisi tumepakwa mafuta wote.
Sisi hapa mafuha sini.
Sema mimi ni mpakwa mafuta wa Mungu, kwa sababu Roho katika Agano la Kale alikuwa anafananishwa na mafuta ya anointing oil,
Amba mimi ni mhakwa mafuha Mulungu wa Mulungu. Kwa sababu roho katika Agano la Kale wera nafananishwa na mafuha ga anointing.
lakini katika Agano Jipya mafuta ya anointing oil iliacha kazi
Lakini katika Agano Jipya mafuha ga anointing kweli garicha kazi.
na Roho wa Mungu akakuja mwenyewe.
Na roho wa Mulungu akidza mwenye.
Hivyo basi zote tumebatizwa kwa Roho mmoja, tumebatizwa ndani ya Yesu.
Vizho bai. Yes. Tunabatizwa kwenye roho. Tunabatizwa ndani ya Yesu.
Wapendwa, kitu ni kimoja unapaswa ujue
Ahonza. Kitu ni kimungu chopaswa manya.
ya kwamba wewe umepakwa mafuta, wewe uko na Roho wa Mungu, umebatizwa na ubatizo wa Yesu.
Ya kukala uwe dhaka mafuha. Uwe na roho wa Mulungu. Unabatizwa ni ubatizo wa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Alikwa Yesu.
Tusimame wote kwa miguu yetu. Haleluya. Kuna kitu umejifundisha leo? Kuna kitu umejifundisha leo? Haya, mimi niko hapa hapa. Haleluya. Kama kuna swali utauliza. Nataka tuimbe wimbo mmoja, alafu nataka tumweke mama yetu ambaye alipata familia yake ilipata janga kidogo juzi, alafu tutamuombea, tutawaombea baba yetu mahali alipo pia. Mungu awasaidie kulikava haraka. Bwana Yesu asifiwe. Uponyaji wa Mungu watembelee, wapone na itakuwa ni vizuri. Kila mtu achukue mkono wake juu. Oh, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Amina.
Ambao linga kidogo.
Amenibariki,
Inua mimi ninafanana.
mimi ninafanana naye,
Nani wa kufanana na Yesu wangu?
ni mimi ninafanana naye,
Nani wa kufanana na Yesu huyo?
ni mimi ninafanana naye,
Ameniinua, amenibariki, amenitakasa, mimi ninafanana na nani wa kufanana na Yesu huyo?
fanana naye, ni mimi ninafanana,
O, nani wa kufanana na Yesu?
ni mimi ninafanana naye,
Nani wa kufanana na Yesu wangu?
ni mimi ninafanana naye,
Nani wa kufanana na Yesu wangu?
ni mimi ninafanana naye.
Kila mtu anyoshe mkono wake juu. Tukumbuke familia hii, tukumbuke dada yetu ambaye ako pale hospitalini. Tumwombea kwamba Mungu amsaidie kurecover katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu tunainua mikono yetu tukiwa na upendo na tukijua ya kwamba nguvu ya kufufuka kwako msalabani iko na nguvu ya kuweza kuponya wadugu hawa, na Mungu akaweza kurecover kwa njia ya kiajabu. Mysterious way, tunatangaza uponyaji kwa ndugu yetu ambaye amelala pale. Tunatangaza uponyaji kwa ndugu yetu ambaye ako pale Malindi. Tunatangaza ya kwamba nguvu zako zikaweze kuwaponya watoto wako. Asante Yesu, hatuwezi kulalamika kwa sababu umeweza kuwaokoa na ajali mbaya, umewaokoa na kuwahifadhi. Hivyo basi sifa na shukrani zikurudie, na wakati huu anaenda kuendelea Baba, unapoendelea kuwahudumia na kuwaponya, tunatangaza kurecover kwa haraka, speed recovery in the name of Jesus. I decree and declare speed recovery in the name of Jesus. Mama yetu huyu ambaye ametusaidia na moto wa kuweza kunena na watoto wako katika uwanja huu, Baba, tunambariki chochote ambacho anahitaji kwa ajili ya watoto wake na familia yake asikose. Tunamtangazia baraka, tunamtangazia uponyaji, tunamtangazia Baba kumuinua kutoka kiwango kimoja mpaka kingine. Tunatangaza kama kuna jambo lolote haliendi sawa kwa mwili wake pia tunatangaza uponyaji katika jina la Yesu. Uponyaji ni sehemu yake, uponyaji ni sehemu yake katika jina la Yesu. Asante mama, tunaomba na kuamini katika jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri. Inua mkono wako mahali popote ulipo, sema maneno haya nyuma yangu. Sema, mimi ni mtoto wa Mungu kuzaliwa,
Mimi ni mtoto wa Mungu kuzaliwa, ninafanana na Mungu.
ninafanana na Mungu wangu. Angalia, Mungu ameniokoa, amenitakasa.
Mungu ameniokoa, amenitakasa kwa kufa, kufa na yeye, kuzikwa, kuzikwa na yeye, na sasa alipofufuka tukafufuka pamoja na yeye.
Kwa kufa tulikufa na yeye, kwa kuzikwa tulizikwa na yeye, na sasa alipofufuka tulifufuka pamoja na yeye. Asante Yesu kwa sababu umeweza kunisaidia
Asante Mungu kwa sababu umeweza kutusaidia kunifanya mwana wako.
na kunifanya mwana wako. Barikiwe sana.
Amen.
Natangaza ya kwamba wiki hii itakuwa ya baraka kwako. Maandiko yanasema kuna nguvu katika maneno tunayoyanena. Kama mchungaji ambaye anakuongoza kwa kanisa hili, natamka baraka katika kazi ya mikono yako. Chochote kilicholaaniwa, tunatangaza baraka sasa katika jina la Yesu. Tunaondoa roho chafu, roho za kipepo zinaenda kinyume na kazi ya mikono yako. Tunatangaza ushindi kwa ajili ya Yesu Kristo. Tumekuja kwa ajili yako. Hivyo basi, na neno ya kwamba chochote ambacho sio cha Mungu tumeang'oa sasa katika jina la Yesu. Tunatangaza kufaulu kwa biashara yako, kwa familia yako. Tunatangaza ya kwamba kazi ikapatikane kwa wanaotafuta katika jina la Yesu. Walio na biashara, wateja waka multiply katika jina la Yesu, wakawe wengi. Tunaenda kinyume na roho chafu.
Ambazo zinatembea ndani ya anga kuangamiza watoto wako. Tunainuka na neno lako kusema ya kwamba sisi ni watoto wako, na katika Injili tumepandwa na tunasimama. Asante Yesu kwa sababu ya kutupatia kila kitu ambacho tunahitaji. Katika uwanja huu tunasema ni asante. Umetupa mabati, umetupa vito, umetupa vikingi, umetupa mawe ya kujenga. Tunasema ni asante kwa sababu itadhihirika hivi karibuni katika jina la Yesu. Watoto wako watakaosimama na kazi yako tunawaombea baraka. Hatutaishi hivi kwa siku nyingi. Tunajua ya kwamba Yesu utatuandalia mahali pazuri pa kufanya ibada hii. Watoto wako watakuja mahali hapa, watalishwa, kufunguliwa. Ambao wamefungwa watafunguliwa, wale waliokuwa maskini wa moyo wataweza kutajirika na kufanya wana wako katika utajiri wa neno. Asante Yesu kwa ajili ya mtoto wako aliyeko nyumbani anayetamani kwa mahali hapa, na muombea ukamfungua chochote kinachomfunga, ukamfungua sasa, Jumapili ijayo akaweza kufika mahali hapa. Asante Yesu kwa sababu wewe ni Mungu muumba ambaye umetujali. Tunapoenda na kuingia katika kazi zetu wiki hii tumebarikiwa. Tunapoingia na kutoka tumebarikiwa. Familia zetu zimebarikiwa. Chochote watoto wako watakapo mahali popote watakapoingia, favor yako, favor, upako wako na kibali kitakuwa kinatembea pamoja na wao. Asante Yesu kwa ajili umeshatenda, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Pigie Yesu makofi mazuri. Unaweza kuketi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jipigie makofi mazuri kwa ajili ya kufika mahali hapa siku ya leo. Naweza kukata.